Bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Are you happy?
Je, mna furaha?
Praise God. We had a wonderful time.
Tulikuwa na wakati wa baraka wa ajabu.
And I believe
Naamini
that the pillar of fire
ile nguzo ya moto
has solved our problems.
imetatua matatizo yetu.
The gentle way of believing
Namna pekee ya watu wa mataifa kuamini
is speak the word
ni kunena neno
and all is well.
na yote yanamalizika.
My desire is by the time I leave Tanzania,
Shauku yangu ni kwamba wakati nitakapoondoka hapa Tanzania,
you will never be the same again.
yani usiwe mtu yule yule tena.
May God promote you at work.
Mungu na akuinue kwenye sehemu ya kazi yako.
May God give you the desires of your hearts.
Mungu akupatie shauku ya moyo wako.
The sick must be healed.
Wagonjwa lazima waponywe.
Amen.
Amen.
The same God we are seeing in South Africa,
Mungu yule yule tunayemuona kwetu kwa Afrika Kusini,
may he be the same God you experience here.
hebu na awe Mungu yule yule ambaye anawatokea na nyinyi hapo.
Amen.
Nne.
I just want to give a little testimony.
Ningependa nitoe ushuhuda kidogo.
There's a sister in our church.
Kuna dada kanisani kwetu,
She's my relative,
yeye ni ndugu yangu kimwili,
my wife's elderly sister.
ni dada mkubwa wa mke wangu.
So she went to the doctor.
Sasa alienda kwa daktari,
At a time she was not feeling well.
alikuwa hajisikii vizuri.
And the doctor said, you have fibroids.
Daktari akasema kwamba una uvimbe kwenye kizazi.
So it really affected her.
Kwa hiyo ikawa imeniumiza sana.
So she then went to another doctor.
Basi akaenda kwa daktari mwingine.
And that other doctor took a picture
Yule daktari akachukua picha,
and said, you've got 4 big fibroids.
akasema, akamwambia kwamba una vimbe au uvimbe 4 kwenye kizazi.
You have to consider maybe taking out the womb.
Sasa akashauri kwamba inabidi labda aondolewe kizazi.
And maybe operation, but the operation, it might not come out well.
Akasema labda kwa njia ya upasuaji, lakini upasuaji sidhani kama utakuwa salama.
So while she was there,
Sasa wakati yuko pale
she contacted me.
akanipigia.
She says, I'm so discouraged.
Akasema, nimekata tamaa sana, nimevunjika moyo.
And this is what the doctor has said.
Sababu hiki ndicho daktari anasema.
So at that time, we were hosting a pastor friend of mine, Pastor Saidi.
Wakati huo tulikuwa tumealika mgeni mchungaji rafiki yangu anaitwa Mchungaji Saidi.
So she said, can I come?
Or something. Tutakuona, tutakutana kanisani ama kitu kama hicho, na tutakuombea huko.
And maybe we'll pray for you. So the husband called, since they are related to me.
Basi na mume wake akapiga kwa sababu wao ni tuna uhusiano.
And then he said, Pastor, we are coming.
Akasema, mchungaji tunakuja.
This one is not in the right space. She's not in the right frame of mind.
Sasa ili si haliko katika jambo hili sio zuri niseme,
So she really needs at least for you to talk to her.
kwa sababu yeye alikuwa na haja ya kuongea na mimi.
And I said, okay, fine, come.
Nikasema basi njoni tu.
And then when they arrived,
Walipofika pale
I could see on her face that she's not happy.
ningeweza kuona sura yake kwamba hana furaha.
So she said, I've got a question.
Akasema, na swali mchungaji,
Pastor, you have preached about restoration.
wewe umehubiri kuhusu kurejeshwa,
You have preached about the third pull.
umehubiri mambo ya mvuto wa tatu,
Does God restore fibroids?
hivi Mungu anaweza kurejesha kizazi?
She had lost a baby through those fibroids, suffocated the child, and she had a stillbirth.
Alipoteza mtoto kwa sababu ule uvimbe ulifanya mtoto akose pumzi tumboni. Kwa hiyo mtoto akawa ametolewa akiwa hajatimia wakati wake.
So we're having faith for the restoration of the child.
Sasa tukawa
Restoration of the child. We're believing for the restoration of the baby.
tulikuwa tunaamini katika kurejeshwa kwa mtoto yule.
So she said, we want the baby to be restored,
Akasema tunataka mtoto aweze kurejeshwa,
but the restoration here, it looks like it's fibroids.
lakini hapa sasa inaonekana urejesho, inaonekana kuna uvimbe hapa.
Is this what God does?
Hivi ndivyo Mungu anavyofanya sasa.
So Pastor Saidi said, well, that's a challenge.
Sasa mchungaji Saidi akasema hii ni changamoto mchungaji.
You see, and I can see they are very not happy.
Nikaona kweli hawana furaha.
So I said,
Basi nikasema
God does not restore fibroids.
Mungu hawezi kurejesha uvimbe.
God will restore the baby.
Mungu atarejesha mtoto.
Don't worry about these fibroids.
Basi msijali yani kuhusu huo uvimbe huo.
God will do something.
Mungu atafanya kitu fulani.
Said, let us pray for you.
Nasema ngoja tuwaombeeni.
So we prayed, and I encouraged her.
Kwa hiyo tukaomba, nami nikawatia moyo.
Pastor Saidi read some scriptures, encouraged her.
Ndugu mchungaji Saidi akasoma maandiko akawatia moyo pale.
The husband said, no, she's better.
Yule mme akasema sasa yuko sawa, yuko vizuri zaidi.
And they left.
Wakaondoka.
So after about 2 months or so,
Baada ya miezi kama miwili au kitu kama hicho,
I received a call.
nikapigiwa simu.
Pastor, we are going to, there's a sister that's taking us to a specialist doctor
Mchungaji, tunaenda, kuna dada mmoja anatupeleka kwenye mtaalam daktari mmoja
so that they can remove the fibroids.
kusudi waweze kuondoa ule uvimbe.
They say it's possible so that I can conceive again.
Wanasema inawezekana kusudi niweze kubeba mimba tena.
I said, praise the Lord.
Akasema Mungu atukuzwe.
That's all right. Tell me what the doctor would have said.
Hivyo ni sawa tu, mtaniambia kile daktari alichosema.
Says, okay. They went there with another sister in the church.
Basi wakaenda kule na dada mwingine kanisani, walikuwa watatu kati.
Three of them actually. So they get there,
Wakaenda pale,
and she goes in there
naye akaingia kule ndani,
with their machines. They start scanning.
wakatumia mashine zao, wakaanza kupiga picha za ndani.
And then they said, okay, maybe let us have a different look now.
Wakasema hebu ngoja tuangalie, naona kama kuna muonekano tofauti sasa.
Scan again.
Wakapiga picha tena,
And the doctor looked very worried.
daktari akawa ameshangazwa sana.
And the sister was already saying, I don't like these doctors.
Na dada alikuwa ameshasema mimi hawa madaktari siwataki.
They always say negative things.
Mara nyingi sana wao wanaongea mambo ambayo ni hasi kabisa.
So the doctor comes with a worried face.
Sasa daktari kaja na sura yani ameshangaa, ya kushangaa.
And he said, you say you've got fibroids.
Sema wewe umesema una uvimbe tumboni.
She said, yes.
Nasema ndio.
She took out the doctor's card, a picture which shows the fibroids.
Akachukua ile picha ya vipimo iliyokuwa inaonyesha uvimbe.
And he says, yes, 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 I see.
Akasema ndio, naona kweli hapa picha yako inaonyesha.
And he took out his picture.
Sasa daktari naye akatoa picha yake.
He says, this picture shows you have fibroids.
Akasema sema hii picha ya kwako inaonyesha una uvimbe.
But this picture today
Lakini picha ya leo sasa
shows you have no fibroid.
inaonyesha uvimbe haupo.
God
Mungu
took out the fibroids.
aliondolea mbali ule uvimbe.
Brother Branham told Sister Meda,
Ndugu Branham alimwambia dada Meda,
before the doctors cut,
kabla ya madaktari kugusa kwa mikono yao,
let the tumor be gone.
hebu na uvimbe uwe umeondoka.
Now, when God does something,
Sasa Mungu anapofanya kitu fulani na ni kweli
and it's true, and we testify about it,
na tunakitolea ushuhuda,
that means if you are in the same situation,
hiyo inamaanisha kwamba kama uko kwenye hali ile ile, basi hiyo hali imemalizika.
your situation is already done. Are you hearing what I'm saying?
Mnasikia ninachosema?
From there must come other testimonies.
Kuanzia pale Tunataka sasa kuanza hapo shuhuda zianze.
Another brother had a lump on the hand in our church.
Ndugu mmoja alikuwa na kama uvimbe hapa
Visible lump.
kwenye mkono unaonekana kabisa.
We preached, we said the pillar of fire is here
Tulihubiri ukasema nguzo ya moto iko hapa kufanya upasuaji kwenye maisha yako.
to operate on your life. I said right now, we are in the doctor's theater.
Nikasema sasa hivi tuko kwenye chumba cha daktari.
The great physician is here
Yule tabibu mkuu yuko hapa
to remove all tumors.
kuondoa kila aina ya uvimbe.
The brother went home.
Ndugu akaenda nyumbani
He started looking for that thing.
akaanza kutafuta uvimbe,
That thing was gone.
kile kitu hakipo tena.
Are you hearing what I'm saying?
Nasikia ninachosema?
I went to Namibia just 2 months ago.
Nienda Namibia miezi miwili iliyopita.
And while I was preaching, there was a sister that just ran from the back of the church.
Wakati nahubiri, kuna dada alikuwa anakimbia kule nyuma ya kanisa.
And she came and she shook my hand from the pulpit.
Akaja akanishika mkono nikiwa mimbarani.
And when I let her go, she just fell on the floor.
Nilipomwachia tu akadondoka pale chini.
And I continued preaching, and I got a bit worried.
Nikaendelea kuhubiri, nikawa wawazia, nikawa nasikitika kidogo.
And I said, please attend to this sister, because it's been some time now, she's not getting up.
Sema au nimhudumie kwanza yule dada, sababu naona hajainuka muda wote.
So some sisters took her and they went to the back.
Kwa dada fulani wakamchukua wakampeleka kule nyuma.
I preached, we finished, I left, I went back to South Africa.
Nilivyomaliza mimi nikaondoka zangu nikarudi Afrika Kusini.
So I received a call from Namibia.
Nikapigiwa simu kutoka Namibia.
It's Sister so and so.
Sasa dada fulani na fulani, mchungaji,
Pastor, I wanted to come to South Africa
nitaka nije Afrika Kusini nikuone tu,
to just see you. I love your ministry.
nimependa huduma yako, nataka tu nikushike mkono,
I wanted to just shake your hand. But our visas were denied.
lakini sasa visa zetu tumekataliwa.
And I was shocked to hear that you are coming to Namibia.
Na nilishangazwa, nilishtushwa kwa sababu niliposikia kwamba unakuja Namibia huko.
And I said, finally, that pastor is coming.
Nikasema sasa mwisho kabisa wa yote mchungaji huyu anakuja.
I don't know what happened to me.
Sijui kilichonitokea.
I found myself in front wanting to greet you.
Nilijikuta tu niko kule mbele nataka kukusalimia.
And when I greeted you,
Na nilipomaliza kukusalimia nilidondoka chini.
I fell down. But here is the problem.
Lakini shida iko hapa.
I had a big lump on the side.
Nilikuwa na uvimbe mkubwa sana upande huu.
And when I fell down, I fell down with the side which had the lump.
Na nilipodondoka chini, nidondokea upande ule ule wenye uvimbe.
I don't know what happened.
Sijui kilitokea nini.
And then I found myself at the back of the church.
Nilijikuta niko nyuma ya jengo kule.
After we went back home with my husband,
Niliporudi nyumbani na mme wangu,
my husband was trying to check if something is not wrong with me.
mme wangu alikuwa anajaribu kunikagua labda kuna kasoro ninayo.
And I said, I'm fine.
Nikamwambia hapana, sina shida yoyote.
And then the following day, I told my husband, I think this lump is becoming smaller.
Siku iliyofuata nikamwambia mme wangu, nafikiri huu uvimbe sasa unaanza kupungua.
My husband looked and he said, ah, no, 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 no.
Mme wangu akaniangalia akasema hapana, hapana, hapana.
It's still the same way that it was.
Uko vile vile kama ulivyokuwa.
Say the following day, while I'm dressing up, my husband came in the room and said, you were right.
Siku iliyofuata wakati ninavaa, mme wangu akaja chumbani. Sema, ah, ulikuwa sahihi bwana.
That lump is becoming smaller.
Uvimbe huu unapungua.
He says, the following day, we both woke up.
Sema, siku ya tatu iliyofuata wote tukaamka.
We looked at the lump.
Tukaangalia uvimbe.
The lump was not there.
Uvimbe haupo.
Pastor, I don't know.
Sasa sijui mchungaji.
Why am I saying this?
Kwa nini nayasema haya?
I am saying, if you have something on your body
Nayasema kama una kitu chochote kwenye mwili wako
that is not supposed to be there,
ambacho hakipaswi kuwapo,
you don't need a doctor.
huhitaji daktari, unahitaji mhubiri.
You need a preacher. Hallelujah.
Amen.
We all cannot afford specialists,
Si wote tunaweza kumudu gharama za wataalamu,
but we all have access to a specialist.
Hatuwezi kumudu wote gharama za mabingwa, madaktari bingwa.
But we all have a specialist,
Lakini wote tuna bingwa mmoja,
the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu Kristo.
Let's stand up on our feet.
Tusimame kwenye miguu yetu.
I said, you are going to have a job.
Nasema, nilisema utapata kazi.
I said, you shall end the poverty of your family.
Nilisema utamaliza umaskini wa familia yako.
God is starting a new thing with you.
Mungu anaanza kitu kipya na wewe,
Because you have believed the prophet,
kwa sababu umemwamini nabii,
you shall receive a prophet's reward.
utapata thawabu ya nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
When Roy Davis didn't believe in Brother Branham,
Wakati Dr. Roy Davis alipokataa kumwamini Branham,
and he said, you with grade 7 education,
akasema wewe na elimu yako ya darasa la 7
you are saying you're going to preach all over the world.
unasema utahubiri duniani kote.
He says, that's what the angel told me.
Akasema hivyo ndio malaika alisema.
And Brother Branham, years later,
Na ndugu Branham miaka mingine baadaye
he came to the pulpit.
akaja mimbarani
He said, Roy Davis was in service.
akasema Roy Davis alikuwepo kanisani siku hiyo.
He said, Brother Roy, the angel did not lie.
Akasema ndugu Roy, malaika wa Bwana hakusema uongo.
By the grace of God, I have been around the world.
Kwa neema ya Mungu nimezunguka duniani kote, si mara moja, sio mara mbili, lakini mara 7.
Not once, not twice, but 7 times. Hallelujah.
Haleluya.
Without education, God can do something in your life.
Bila elimu Mungu anaweza kufanya jambo maishani.
Hallelujah.
Amen.
Without money, without price.
Bila pesa, bila gharama.
God, I feel the anointing.
Oh, nasikia huo upako.
God is able to do something in your life.
Mungu anaweza kufanya jambo maishani mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Let's open our Bibles to the book of Genesis.
Fungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis is one of my favorite books.
Kitabu cha Mwanzo ndio moja ya vitabu navyovipenda sana.
Genesis and Revelation.
Ufunuo, Mwanzo na Ufunuo
The two books, I love them.
ndio vitabu viwili navyovipenda sana.
And Brother Branham says Genesis is the seed chapter.
Na nabii anasema Mwanzo ndio kitabu cha mbegu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Amen.
Mungu na asifiwe. Amen.
Genesis chapter 1.
Mwanzo sura ya kwanza.
Everyone should be able to find this one.
Kila mmoja lazima awe yuko tayari kutafuta hiyo.
Verses 26.
Mstari wa 26.
And God said, let us make man in our image,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
after our likeness.
kwa sura yetu,
Let them have dominion over the fish of the sea,
wakatawale samaki wa baharini
and over the fowl of the air,
na ndege wa angani
and over the cattle, and over all the earth,
na wanyama na nchi yote pia,
and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
So God created man in his own image.
Hivyo Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
In the image of God created he him.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Male and female created he them.
cha kiume na cha kike aliviumba.
God blessed them
Mungu akawabariki.
and said unto them, be fruitful and multiply,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
and replenish the earth
mkaijaze nchi na kuitiisha.
and subdue it. On verses, let's start from 18, 2, chapter 2, 18.
Tuanze tena tusome sura ya pili mstari wa 18.
Says, and the Lord God said, it is not good.
Bwana Mungu akasema, si vema
So if you are a single brother,
kama wewe ni ndugu bachelor,
it is not good that man should be alone.
si vema kwamba mwanaume akae peke yake.
I will make him a helpmeet from him.
Si vema, nitamfanyia msaidizi.
And out of the ground the Lord God formed every beast of the field
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi
and every fowl of the air,
kila mnyama wa msituni
and brought them to Adam to see
na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone ataviitaje.
what he would call them. And whatsoever name he called them, whatsoever Adam called every living creature,
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
that was the name thereof. And Adam gave names to the cattle and to the fowl of the air
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa
and to every beast of the field.
na kila ndege wa angani
But for Adam there was not found a helpmeet.
na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
And the Lord God caused a deep sleep
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
to fall upon Adam,
Usingizi mzito ukamshika, naye akalala.
and he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake,
And the rib which the Lord God had taken from Adam
na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
made he a woman and brought her unto the man.
akamleta kwa Adamu.
And Adam said, "This is now bone of my bone,
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
flesh of my flesh. She shall be called a woman, because she was taken from man." Let us bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Father, we thank you for we've read what we believe to be your scripture.
Baba, tunashukuru kwa sababu tumesoma kile ambacho tunaamini maandiko yako.
Anoint it now that it may be spirit-filled spoken words.
Kipake mafuta ili kapate kuwa neno lililonenwa katika roho, na jifiche katika kivuli cha msalaba,
Hide me in the shadow of the cross, and let Christ and him alone be the one that is magnified.
na ebu awe Kristo peke yake ambaye anainuliwa hapa, katika jina la Yesu, amina.
In the name of Jesus Christ. Amen. You may be seated.
Unaweza kukaa.
I want to speak on Adam, Adam.
Nataka ninene juu ya somo Adamu, Adamu.
Amen. Adam, Adam.
Adamu, Adamu.
God said, let us make man
Mungu akasema na tumfanye mtu
in our own image,
katika sura yetu,
after our likeness,
afanane na sisi katika sura yetu,
and let them have dominion
na ebu watawale
over the fish of the sea,
samaki wa baharini, ndege wa angani.
the fowl of the air. Now, who was God talking to?
Sasa Mungu alikuwa anaongea na nani?
Who was God talking to
Mungu alikuwa anaongea na nani
when he said, let us make men?
aliposema na tumfanye mtu?
Yes.
Ndiyo,
Let us.
na tu.
Now, God was talking to somebody,
Sasa Mungu alikuwa anaongea na mtu fulani,
and we must know who he was talking to.
na lazima tujue alikuwa anaongea na nani.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
So if you want to know
Sasa kama unataka kujua
who God was talking to,
Mungu alikuwa anaongea na nani,
you have to look at what God created.
inapasa uangalie kile Mungu alichokiumba.
Because he said, let us,
Kwa sababu alisema na tu,
and what we are creating, the two of us,
na kile tunachokiumba sisi wawili pamoja,
or maybe the three of us,
au labda watatu wetu,
or maybe the 10 of us.
labda walikuwa 10 wao, hatujui bado alikuwa anaongea na nani,
We don't know yet who he was talking to. But he said, whatever we are creating
lakini alisema chochote tunachokiumba
must be in our image
lazima kiwe katika sura yetu na kifanane na sisi.
and after our likeness. So if we want to see who he was talking to,
Kwa hiyo tukitaka kujua alikuwa anaongea na nani,
we see what was created,
tunaona kila alichokiumba,
because what was created
kwa sababu kila alichokiumba
was an expression of what was speaking.
kilikuwa ni madhihirisho ya yale alikuwa anazungumzia.
In my Bible, I don't know about yours.
Na Biblia yangu sijui ya kwako,
My Bible says, so God
Biblia yangu inasema kwa hiyo Mungu
created man in his own image.
akamuumba mtu kwa mfano wake.
In other words, whatever God was talking to
Kwa maneno mengine, chochote kile ambacho Mungu alikuwa ananena nacho huko kilikuwa ni Mungu.
was God. Because if it was not God, it would have said, so God and whoever created.
Kwa sababu kama hakikuwa Mungu, kwa hiyo neno lingesema kwa hiyo Mungu.
It says, so God.
Let me first, I want, there is something you spoke, I want to interpret.
Oh, okay, all right.
Go ahead.
Anasema angesema kwamba kwa hiyo mimi Mungu na mtu mwingine tumeumba.
Okay.
Something like yeah.
So God created.
Kwa hiyo Mungu aliumba.
It does not talk about they created.
Haisemi kwamba wakaumba, inasema Mungu akaumba.
It meaning that whoever God was talking to
Kwa hiyo kimaanisha kwamba yeyote ambaye Mungu alikuwa anazungumza naye alikuwa ni Mungu.
was God. He says, in the image of God created he him.
Anasema katika sura ya Mungu aliumuumba huyo mtu.
And male and female
Kwa hiyo kile cha kiume na cha kike
created he them.
aliviumba yeye.
So the image of God
Kwa hiyo ile sura ya Mungu
is male and is female.
ni cha kiume na cha kike.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
God is male and is female.
Kwa hiyo Mungu ni cha kiume na cha kike.
And he says, and he called their name Adam.
Na inasema akawaita jina lao Adamu.
Their name was called Adam.
Jina lao lilikuwa linaitwa Adamu.
Male,
Cha kiume, cha kike, vyote viwili jina lao ilikuwa ni Adamu.
female, both of them, their name was called Adam. And he said, be fruitful
Akasema zaeni mkaongezeke, mkajaze dunia na mkaitawale na mkawe na utawala.
and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion. This man
Hao watu,
of Genesis 1:26,
huyo mtu wa Mwanzo 1:26
who was male and female,
ambaye alikuwa ni cha kiume na cha kike,
was an expression of God.
alikuwa ni dhihirisho la Mungu.
In other words, he was a spirit man.
Kwa maneno mengine, alikuwa ni mtu roho.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
He was not a man after the flesh.
Hakuwa mtu anayetokana na mwili,
He was a man after the Spirit of God.
alikuwa ni mtu aliyetokana na roho wa Mungu.
It was God in a form of the Spirit.
Alikuwa ni Mungu katika umbo la roho.
In other words, it was God who had reproduced himself.
Kwa maneno mengine, ilikuwa ni Mungu amejizaa mwenyewe.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Uh-huh. You know, when you say amen,
Najua unaposema amina,
the word God gets into you
neno linaingia ndani yako
because you are confirming the word.
kwa sababu unalithibitisha neno.
And you cannot say amen
Na hauwezi kusema amina
unless you have the word in you.
mpaka uwe na neno ndani yako kwanza.
Okay, let me clarify that.
Ngoja niliongezee hapo kidogo.
If you find yourself
Ukijikuta wewe peke yako mwenyewe
being a person who does not say amen to the word in church,
ni mtu ambaye hauitikia amina kanisani,
it means you don't have the word
inamaanisha wewe neno haliko ndani yako, ndani yako.
in you. You see, if you see dogs there outside,
Unaona? Ukiona mbwa wako kule nje,
maybe you find them going, hey, and the other one going, hey.
ukiona wakuta wanatembea wanafanya tu hey, hey.
Maybe you as a human being, you become worried.
Labda wewe kama binadamu utaogopa
Those dogs are going to bite one another.
kwamba hawa mbwa wanataka kung'atana moja kwa moja.
But after some time, you find them going, hey, come close to each other like this.
Lakini baadaye unakuta wanafanya hey, wanakumbatiana, wanakaribiana, alafu wanatikisa mikia,
And then they start wiggling their tail. And then they go together.
alafu wanatembea pamoja.
The reason why you were worried
Wewe sababu ya kuogopa kwako, kwa sababu wewe sio mbwa.
is because you are not a dog. It takes a dog
Yaani inahitaji mbwa kuelewa mbwa mwenzake.
to understand a dog. It takes a son of God
Inahitaji mtu wa mwana wa Mungu kuelewa Mungu.
to understand God. That's why it takes you to be a believer. There must be the word
Ndio sababu wewe unaweza kuwa mwaminio, kwa sababu kuna neno ndani yako ili uweze kuitika amina.
for you to say amen. Otherwise, you don't understand me.
Vinginevyo hutanielewa.
Because you are not word.
Kwa sababu wewe si neno.
And the brother next to you
Na ndugu aliyoko kando yako atakuwa anasema amina.
will be saying amen. And you look at him.
Halafu unamwangalia.
You wonder what he's saying amen to.
Unashangaa anaitikia amina nini?
It takes the word
Inahitaji neno kuelewa neno.
to understand the word. So our gathering
Kwa hiyo kukusanyika kwetu
is the gathering of the gods.
ni mkusanyiko wa miungu wadogo.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
It's the gathering of the gods.
Ni mkusanyiko wa miungu wadogo.
God is coming down to preach to God.
Mungu anashuka chini kuhubiria Mungu mwenzie,
And God is saying amen
na Mungu anaitika amina kwa Mungu.
to God. Hallelujah.
Amen.
Yes. That was the services in the Bible in Genesis.
Hizo ilikuwa ndio ibada katika Biblia kwenye Mwanzo pale.
When God created Adam,
Mungu alipomuumba Adamu, Alipumzika.
he rested. He stepped down from being a pastor.
Akapumzika kuwa mchungaji.
God became the congregant.
Mungu akawa ndio kusanyiko.
And Adam became the pastor.
Adamu akawa mchungaji.
And every day, around 5 o'clock,
Na kila siku kwenye mida kama saa 11 jioni, Mungu alikuwa anakuja ibadani.
God would come for service. And Adam would take the pulpit.
Na Adamu alikuwa anakamata mimbara.
And he would say, good morning, friends.
Anasema habari zenu marafiki.
A good evening, friends.
Habari za jioni marafiki.
And he says, God, today I was in the valley.
Anasema Mungu, leo nilikuwa kwenye bonde kule.
I saw an animal
Nikaona mnyama mkubwa
with a lot of hair.
amejaa manyoya juu.
And it was roaring.
Alikuwa ananguruma.
And as it was roaring, I called it.
Na wakati ananguruma, nikamuita.
And I said, your name is King of the Jungle.
Nikamwambia, jina lako Wewe ni mfalme wa jango, wa msitu.
And the animal said, eh.
Na yule mnyama akasema, Amina.
And God would stand up.
Na Mungu angesimama.
And God would say, amen.
Mungu anasema amina.
Amen. God was amening Adam.
Mungu alikuwa anaitika amina kwa Adamu.
God was aiming God again.
Mungu alikuwa Mungu anamuitikia Mungu amina.
And Brother Branham says, we are back in Genesis again.
Na ndugu Branham anasema tumerudi mwanzo tena.
We are back at the ministration of the gods.
Tumerudi kwenye huduma ya miungu miungu.
Hallelujah.
Amen.
The name is not lion.
Jina Jina sio simba.
The name is not lion. When Adam was preaching, he didn't say lion.
Wakati Adamu anahubiri hakusema simba.
Because lion is English.
Kwa sababu simba ni Kiingereza, yani lion ni Kiingereza au simba ni Kiswahili.
And Simba is Swahili.
Simba ni Kiswahili, lion ni Kiingereza.
And in Shona it's Shumba.
Na kwenye Kishona ni Shuba.
And in Tswana it's Tau.
Na kwenye Kiswana ni Tau.
So Adam was not calling it lion, Tau, Shumba, Simba.
Sasa Adamu alikuwa asemi lion, simba, shuna, si nini.
No, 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 no. He was saying king of the jungle.
Alikuwa anasema mfalme wa msitu.
So I didn't say Simba, but when I said king of the jungle,
Sasa sikusema simba, ila niliposema mfalme wa msitu, ninyi kwa Kiswahili huku mnalikamata.
you in Swahili, you catch it. And us in Shona, we catch it.
Alafu sisi walioko Shona tunalielewa.
And them in English, they catch it.
Na wa Kiingereza walielewa.
And So Adam was preaching the message of the seventh seal.
Kwa hiyo Adamu alikuwa anahubiri ujumbe wa muhuri wa saba.
Brother Branham says when the seventh seal is opened,
Branham anasema muhuri wa saba unapofunguliwa, utaona jina lako kwenye kitabu.
you will see your name in the book. If you go through the spoken word,
Ukienda katika neno lililonenwa,
you are not going to see where it's written Tinashe.
hutaona mahali pameandikwa Tinashe.
You will not see where it's written Arnold Msuya.
Hutaona mahali penye Arnold Msuya.
You will not see where it's written John.
Hutaona penye jina la John.
You will not see where it's written Ezra.
Hutaona mahali penye jina la Ezra.
But there is a certain life when it's described, you stand up and say, that's me.
lakini kuna maisha ambayo yakionyeshwa, wewe unasema huyo ni mimi.
Hey, that's me.
Huyo ni mimi.
Hallelujah. When Brother Branham said, he says, I am going to call you bride.
Wakati Branham anasema, Anasema nitawaiteni bibi harusi.
He didn't say Tinashe.
Hakusema Tinashe, lakini alisema Tinashe.
but he said Tinashe. I realized that,
Kwa sababu nilitambua, nikasema huyo ni mimi, huyo ni mimi.
that's me. Hey, hey, hey. There was a boy who was staying in the rural areas.
Kulikuwa na kijana alikuwa anakaa sehemu za kijijini.
And while he was there, Brother Branham says his father had a little mirror.
Wakati yuko kule, Ndugu Branham anasema baba yake alikuwa na kioo kidogo
He says that only shows the mouth,
ambacho kinaonyesha mdomo tu, sehemu ya uso,
which his father used to shave.
ambacho baba yake alikuwa anatumia kwa ajili ya kunyolea ndevu.
He says, but one day, his parents took him to the city.
Lakini siku moja anasema wazazi wake wakamchukua wakampeleka mjini.
So in the rural areas, life is very slow.
Sasa vijijini kule maisha yanaenda taratibu sana.
It shows that it's a slower dimension.
Kwa inaonyesha kwamba ni kiwango ambacho kinaenda kwa spidi ndogo.
But in the city now, it's a faster dimension.
Lakini mjini hapa mambo yanaenda haraka haraka, ni kiwango kinaenda haraka haraka.
So when the boy came to the city,
Kwa hiyo kijana alipokuja mjini
he came to his auntie's house.
akaingia kwenye nyumba ya shangazi yake.
And Brother Branham says he went up the steps.
Ndugu Branham anasema akaanza kupanda ngazi.
And he says, playing in the house, he started going up the steps.
Akaanza kucheza mle nyumbani. Akaanza kupanda ngazi, anapanda juu.
And Brother Branham says the house had 7 steps.
Anasema, nabii anasema nyumba ilikuwa na ngazi 7.
From Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea.
Kuanzia Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia.
He says when he was standing on the 7th step,
Wakati amesimama kwenye ngazi ya 7
in the auntie's house, he says there was a mirror, a full-size mirror.
kwenye nyumba ya shangazi, kulikuwa na kioo, kioo ambacho kinakuonyesha mwili mzima.
He says he was shocked
Anasema kijana alishtuka.
to realize there was another boy
Kijana alishtuka kuona kijana mwingine kwenye nyumba ile.
in the house, and the auntie had not introduced him
Na yule mshangazi alikuwa hajamtambulisha kwa huyo kijana mwingine.
to this other boy. So he said, hello.
Akasema, halo, mambo.
And while he was saying hello, the boy in the mirror waved his hand,
Kijana anasema mambo kijana. Kijana yule kwenye kioo naye akatikisa mkono.
and he was shocked.
Akashtuka.
That time he's getting shocked.
Muda unakuwa mfupi.
The boy in the mirror is getting shocked.
Kijana ndani akashtuka.
And he moved this way.
Akageuka hivi.
The boy in the mirror moved this way.
Na yule wa kwenye kioo naye akaenda hivi.
He moved this way.
Akaenda hivi.
The boy in the mirror moved this way.
Na yule wa kwenye kioo akaenda huko.
He started getting excited.
Akaanza kuchangamka sasa.
He started jumping up.
Akaanza kuruka hivi.
The boy in the mirror started jumping up.
Na kwenye kioo na akaanza kuruka.
He looked downstairs.
Akaangalia chini kwenye ngazi.
He said, Mama, that is me.
Sema, mama, huyu ni mimi.
Hallelujah. When the spoken word came,
Wakati neno hilo neno alipokuja,
when the spoken word came, it was like a mirror to me.
ujumbe ulipokuja, ilikuwa kama kioo kwangu.
When Brother Branham was preaching, saying you are the bride of Jesus Christ, I did this.
Wakati ndugu Branham anahubiri, anasema wewe ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Nilifanya hivi na neno likafanya hivi, likafanya hivi, na neno likafanya hivi, likafanya hivi, na neno likafanya.
The spoken word did this. I did this. The spoken word did this. I did this. The spoken word did that. I got excited and I started jumping.
Nikachangamka, nikaanza kuruka,
The spoken word started jumping.
na neno likaanza kuruka.
And I said, Mama, Mama, that is me.
Akasema, mama, mama, huyo ni mimi,
Yeah, that is me.
huyo ni mimi.
We saw ourselves in the book.
Tulijiona wenyewe kwenye kitabu.
Brother Branham says the book was sealed with a mystery name.
Ndugu Branham anasema kitabu kilikuwa kimetiwa muhuri na jina la siri.
He says now that mystery name is not Orman Neville
Anasema sasa hilo jina la siri sio Orman Neville au Livel.
or Lee Vayle. No, sir.
Hapana, ni maisha.
It is the life. The life is the name.
Maisha ndiyo jina.
You see, I'm called Tinashe Mahere.
Unajua mimi naitwa Tinashe Mahere.
So the name is Mahere.
Sasa
The name is Mahere.
jina ni Mahere.
Because Mahere is where I'm coming from.
Kwa sababu Mahere ndiko uko nakotokea.
So the life that is in me is Mahere life.
Kwa maisha yaliyoko ndani yangu ni maisha ya Mahere.
So maybe my father can deny me,
Labda baba yangu anaweza kunikana,
but he can't deny the life.
lakini hawezi kukana yale maisha yangu.
When I grow up, I'll start behaving like him.
Nikikua sasa nitaanza kufanya kama anavyofanyaga yeye.
My nose will grow like to be his nose.
Pua yangu itakuwa kama ya kwake.
My mouth will grow to be like his mouth.
Mdomo wangu utakuwa kama wa kwake.
If he's a man who jacks himself like this,
Kama ni mtu ambaye anajitikisa hivi hivi,
he will see that this boy, even though I'm trying to reject him, everything about him is my area, this one.
ataona huyu kijana hata kama namkana, kila ninachokifanya anachokifanya, huyu ni Maele huyu.
And you know, I grew up under my mother's family.
Najua mimi nililelewa na kwenye familia ya mama yangu.
And after some time, I met my father's family.
Baada ya muda nikakutana na familia ya baba yangu.
The first time they saw me, they'll be like, this is Patson's son.
Mara kwanza waliponiona wakasema huyu mtoto wa Patson.
This is Patson's son.
Huyo ni mtoto wa Patson.
And I'm like, who are you?
Nikasema,
They said, we are the Maheres.
wakasema, nikajiuliza ninyi wewe mbona mnashangaa?
I said, what did you see in me?
Akasema wewe mtoto wa Maele, wewe ni Maele.
They say, you've got the nose of your father, the mouth of your father, the eyes of your father.
Wewe una pua ya baba yako, mdomo wa baba yako, macho ya baba yako.
But by the grace of God, I am not a child of the Maheres.
Lakini kwa neema ya Mungu sasa saizi sio mtoto wa Maele.
I'm a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I've got the mouth of God.
Nina mdomo wa Mungu.
I've got the eyes of God.
Nina macho ya Mungu, mikono ya Mungu.
I've got the hands of God. You are not the child of your parents.
Wewe sio mtoto wa watoto, wewe sio mtoto wa wazazi wako.
Brother Branham says, I am not a son of Charles and Ella Branham.
Ndugu Branham anasema mimi sio mtoto wa Charles na Ella.
I'm a son of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
I come from God and I go back to God.
Natoka kwa Mungu, narudi kwa Mungu.
Hey, God created male and female.
Hey, Mungu akaumba cha kiume na cha kike, akaviita Adamu.
Called their name Adam. So God is male and female.
Kwa Mungu ni cha kiume na cha kike.
God is our father
Mungu ni baba yetu na Mungu ni mama yetu.
and God is our mother. You will not hear this in the Pentecostals.
Hayo huwezi kuyasikia kwa Wapentekoste.
It's blasphemy there.
Ni kufuru hiyo.
But here, God is our father and God is our mother.
Lakini hapa Mungu ni baba yetu na Mungu ni mama yetu.
As our father, he will protect us
Kama baba yetu anatulinda
and fight for us.
na kutupigania, lakini kama mama yetu anasema mimi ni El Shaddai,
But as our mother, he says, I'm El Shaddai, the double-breasted one.
mimi mwenye matiti mawili.
Brother Branham says, God is an eagle.
Ndugu Branham anasema Mungu ni tai.
You believe that?
Naamini hiyo.
God is the great eagle.
Mungu ni tai mkuu.
And he comes and he preaches a message.
Baadaye anahubiri ujumbe.
As the eagle stirreth her nest.
Kama tai anaposambaratisha kiota chake.
Her nest meaning she. It's a she.
Maana yake ni yani anatumia ile neno she, sijui niseme.
It's a sister. God is a male and is a female.
Yaani anaongea akimaanisha tai wa kike. Kwa hiyo Mungu ni mwanaume wa kiume na wa kike pia.
Brother Branham Branham says the Logos
Ndugu Branham anasema ile logos ina bibi harusi.
has a bride. It's a quotation. You can Google it and flash it there.
Ni nukuu ipo. Au unaweza ukaina.
The Logos has a bride.
Ile logos ina bibi harusi.
And the bride of the Logos is the Logos.
Na bibi harusi wa logos ni logos.
Because it must be born of the bone word of my word, flesh of my flesh.
Kwa sababu lazima awe mfupa mfupa wangu, nyama nyama yangu, neno la neno langu, kila kitu.
You cannot be eternal if you were born in 1952.
Huwezi kuwa wa milele kama umezaliwa 1952.
You have to be there before time
Ulitakiwa uwepo kabla ya wakati,
as the bride part of God.
kama bibi harusi sehemu ya Mungu.
So when God said, let us,
Kwa hiyo Mungu aliposema natu,
he was talking to me and you.
alikuwa anaongea na wewe na mimi.
He was talking to the bride.
Alikuwa anaongea na bibi harusi.
Because the bride and the groom are one.
Kwa sababu bibi harusi na bwana harusi ni mmoja.
God is not complete without me.
Mungu hajakamilika bila mimi.
I'm the other part of God.
Na ile sehemu nyingine ya Mungu.
That's why when the woman was created,
Ndio maana mwanamke alipoumbwa
she was not taken from the outside.
hakutolewa nje ya,
She was taken from the inside.
alitolewa ndani ya.
When I am created, this is formation.
Kwa hiyo napoumbwa mimi, hii ni kufanyika, kufanywa.
But the real me is inside of me.
Lakini yule mimi halisi yuko ndani huko.
I don't come from the outside.
Sitoki nje,
I come from the inside of God.
natoka ndani ya Mungu.
So God made Adam to sleep.
Kwa Mungu alimfanya Adamu alale usingizi.
And he made him to sleep so that he can take out
Alimlaza usingizi ili aweze kutoa kitu, ubavu.
a rib. In other words, Eve was sealed in Adam.
Kwa maneno mengine, Hawa alikuwa ametiwa muhuri ndani ya Adamu.
Is that right?
Je, ino sawa?
So Adam had to sleep.
Kwa hiyo Adamu ilipaswa alale,
And sleep is a type of death.
na kulala ni aina ya kifo.
Is that right?
Je, sawa?
Just like the second Adam had to sleep also,
Kama ambavyo Adamu wa pili ilipaswa alale pia, ambayo ni mfano wa kifo.
which is a type of death. And then God broke the seal.
Na Mungu akavunja muhuri.
When the seals were revealed,
Wakati mihuri ilipovunjwa, nje akatoka bibi harusi.
out came a bride. So if Christ was sealed,
Kwa hiyo kama Kristo alitiwa muhuri,
Brother Branham says he is those seals.
Biblia anasema, nabii anasema yeye ndiyo mihuri hiyo.
For the whole word of God is Christ.
Kwa sababu neno lote la Mungu ni Kristo.
He is the one that was sealed.
Ni yeye aliyekuwa ametiwa muhuri.
And we know that in there,
Na tunajua kwamba mle ndani
we were also sealed.
sisi wote tulikuwa tumetiwa muhuri huko.
So the breaking of the seal is the unveiling of the bride too.
Kwa kufunuliwa kwa muhuri ni kufunuliwa kwa bibi harusi pia.
That's how we're supposed to believe it.
Ndivyo tunapaswa tuamini hivi.
So Adam was lost.
Kwa hiyo Adamu akapotea, sio
Is that right? So he was sleeping there.
kuwa amelala pale.
God brought out the woman
Mungu akamtoa mwanamke,
and then started making the woman
akaanza kumtengeneza mwanamke kwa nyakati saba za kanisa.
for 7 church ages. In the 7th church age,
Kwenye wakati saba kanisa, mwanamke akawa mkamilifu.
the woman was perfect. Remember, it was not Eve.
Kumbuka hakuwa Hawa yule.
Eve only starts after the fall.
Hiyo hivi inaanzia, Hawa inaanzia baada ya anguko.
It was called the woman.
Alikuwa anaitwa tu mwanamke.
So we have got the man, and then we've got the woman.
Kwa hiyo tuna mwanaume na tuna mwanamke.
So if you look at that, a woman is just a man with a womb.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mwanamke ni mwanaume tu lakini mwenye tumbo la uzazi.
My wife is me
Mke wangu ni mimi, lakini kwa tofauti ni kwamba ana tumbo la uzazi.
with a womb. So what happened is I had to sleep.
Kwa hiyo ilichotokea ni kwamba itakiwa alaze usingizi.
I was a very beautiful man
Mimi nilikuwa ni mwanaume mrembo sana na nywele ndefu na ngozi laini
with long hair and smooth skin, with button eyes, beautiful man.
na macho kama vifungu vya shati.
And God made me to sleep.
Mungu akanilaza chini, akaanza kutoa nywele ndefu, macho ya kama vifungu vya shati, ngozi laini, akatengeneza huyu mwanamke.
And he started taking the long hair, the button eyes, the smooth skin, and he formed this woman. And he got me up, and he says, you can walk around.
Alafu akaniamsha, sema sasa unaweza kutembea sasa.
And while I was walking around in South Africa one day, I saw this person.
Wakati natembea nazunguka huko Afrika Kusini siku moja kakutana na huyu mtu, sema hey, hayo macho yangu, huo mdomo wangu, hiyo ni nywele zangu.
I like, hey, those are my eyes. That is my mouth. That is my skin. So there is no man that is ugly.
Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye ana sura mbaya.
It's just that the beauty went into somebody.
Ni kwa sababu ule uzuri wa sura yako ulihamia kwa dada.
But if you see a beautiful man,
Hata ukimuona mwanaume ambaye ana sura nzuri,
he woke up before the operation was over.
huyo aliamka kabla operation haijakamilika.
Can you say amen?
Amen.
That's why a man needs to be a real man.
Mwanaume anatakiwa awe mwanaume kweli kweli.
Don't wake up before the operation is over.
Usiamke kabla operation haijakamilika.
Have the voice of a man.
Unatakiwa uwe na sura.
Have the step of a man.
Tembea kama mwanaume.
Have the beard of a man.
Uwe na ndevu za mwanaume.
Show us you're a man.
Onyesha mwanaume wewe.
Hallelujah.
Amen.
This thing of men who look like women,
Hao wanaume wanaoonekana kama wanawake waliamka mapema.
they woke up too early. You need to go and say, brother, go back to sleep.
Inabidi waamshwe ndugu.
Rudi kalale.
Go back to sleep.
Rudi kalale.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, sir.
Ndio.
Adam is the one that says, you
Adamu ndiye aliyesema wewe ni mfupa wa mfupa wangu.
are bone of my bone. He could not mistaken the woman for the chimpanzee.
Asingeweza kujichanganya amuite yule mwanamke chimpanzee.
When he saw chimpanzee, he said, mm.
Alipoona nani sokwe amuite, okay, asingejichanganya amuite sokwe mkewe. Alipomwona sokwe,
He says, this one, the woman now,
alisema huyu ni mwanamke sasa.
you are now bone of my bone, flesh of my flesh.
Wewe ni mfupa wa mfupa wangu, nyama ya nyama yangu,
You shall be called woman.
utaitwa mwanamke.
Who told him?
Nani alimwambia?
Who told him?
Nani alimwambia?
Nobody.
Hakuna.
God introduced him.
Mungu alimtambulisha
And Adam knew this came from me.
kwamba
Adam knew that this one came from me.
okay, Adamu alijua huyu ametoka ndani yao.
He had no relationship
Hakukuwa na uhusiano
with everything else that was outside.
na kitu kingine chochote kilichokuwa nje.
He only had relationship with this one.
Alikuwa na uhusiano na hicho tu.
So this woman was called Adam.
Sasa huyu mwanamke aliitwa Adamu,
Male and female.
cha kiume na cha kike.
Okay, give me Genesis chapter 5.
Sasa hebu nipe Mwanzo 5
Let me read that so that we clear the air.
ili tuweze kusawazisha.
This is the book of the generations of Adam.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
In the day that God created what? Man.
Siku ile Mungu alipomuumba mtu,
In the likeness of God made he him.
kwa sura ya Mungu alimfanya,
Male and female created he them
mwanamume na mwanamke aliwaumba,
and blessed them
akawabariki,
and called their name
akawaita jina lao Adamu.
Adam. So my title is Adam, Adam.
Kwa hiyo kichwa changu ni Adamu, Adamu.
It's not repetition.
Sio kwamba ni kujirudia.
It's me calling the bride Adam
Ni mimi namuita bibi harusi Adamu na bwana harusi Adamu, kwa sababu jina lao
and the groom Adam, because their name was called Adam.
liliitwa Adamu.
Jina lao, both of them.
Jina lao wote wawili
Yes, Adam.
Adamu.
Okay. Give us the first quotation.
Hebu nipe nukuu ya kwanza.
We are already winding to a close.
Tunakaribia kufunga.
You know it. When we start reading the quotation,
Mnapoona nukuu zinaanza kusomwa, ujue sasa hapo ndege inashuka.
the flight is landing. You say, I wish I had said amen earlier. Ah, don't worry.
Unaanza kusema laiti ningesema amina amina amina.
We are landing already.
Umechelewa, ndege inatua sasa.
Amen.
Amen.
God is good.
Mungu ni mwema.
Amen. You're already there. Okay, let's read from this one.
Uko hapo tayari. Ngoja tuisome hapa.
Okay, yeah. It says, it should have been Adam screaming,
Ilipaswa iwe ni Adamu akipiga kelele,
Father, where art thou?
Baba, Baba uko wapi?
Instead, it was God saying.
Badala yake ilikuwa ni Mungu akisema.
If you read in the Bible, you will see that God just said, Adam,
Ukisoma katika Biblia utaona Mungu alisema tu Adam, uko wapi?
where art thou? He didn't say Adam, Adam.
Hakusema Adamu, Adamu.
But Brother Branham comes many times.
Lakini Bwana anasema mara nyingi sana, anasema Mungu alisema Adamu, Adamu,
He says, God said, Adam, Adam, where art thou?
uko wapi?
Brother Branham says, a woman is a byproduct
Ndugu Branham anasema mwanamke ni zao linalotokana na
only in the flesh.
katika mwili tu.
She's not a byproduct spirit in the spirit.
Kwa hiyo yeye mwanamke ametokana na Adamu katika mwili, lakini sio zao katika roho, lakini ni zao la pili kutoka kwenye mwili wa Adamu.
So the man and the woman
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke
in the Garden of Eden
katika Bustani ya Edeni,
they were on the same place.
walikuwa wako kwenye kiwango sawa au usawa, wako kwenye usawa.
So if Adam was 500 years old,
Kwa hiyo kama Adamu alikuwa na miaka 500,
that woman, the day that she was created,
sasa mwanamke yule siku aliyoumbwa alikuwa na miaka 500.
she was 500 years old. Is it making sense?
Inaleta maana fulani,
Because they were created together on the same day.
kwa sababu aliumbwa pamoja siku hiyo moja, hiyo Mwanzo 1:26.
On Genesis 1:26. Though the expression is later,
Ingawa yale madhihirisho mwilini yalikuwa baadaye,
but the creation is on the same day.
lakini uumbaji ulikuwa siku moja.
The flesh of Eve
Mwili wa Adamu, wa Hawa, mwili wa Hawa ulikuwa una umri ule ule sawa na wa Adamu,
was as old as the flesh of Adam. Because her flesh is the same as Adam's flesh.
kwa sababu nyama yao ni sawa tu.
That's why she is Adam.
Ndio maana naye anaitwa Adamu kama Adamu alivyokuwa anaitwa.
Just like Adam is Adam. Is that right?
Je, unaelewa hiyo?
Adam, Adam,
Adamu, Adamu,
where art thou?
uko wapi?
And Brother Branham says, and that's the same thing today.
Na Bwana anasema na hicho ni kitu kile kile leo.
So there's just not one bit of goodness about us
Kwa hivyo hakuna wema wowote hata chembe ndani yetu
that we could say we had anything to do with our salvation.
kwamba tungeweza kusema kwamba kuna kazi yoyote tuliyoifanya kwa ajili ya wokovu wetu.
It was God calling us by election.
Ilikuwa ni Mungu akituita kwa uteule.
God did not say, Adam, Adam, what have you done?
Mungu hakusema Adamu, Adamu umefanya nini?
God said, Adam, Adam,
Adamu, Adamu
where art thou?
uko wapi?
So God is looking for position,
Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta nafasi ile, sio hali.
not condition. You are not a son of God because of a condition.
Wewe si mwana wa Mungu kwa sababu ya hali,
You are a son of God and that's your position.
lakini wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu hiyo nafasi yako.
There is no condition that can take you away
Hakuna na hali inaweza kukuondoa kwenye hiyo nafasi kuwa mwana.
from being a son. It is us that try to make stories to God.
Ni sisi tunajaribu kufanya kuleta hadithi kwa Mungu.
Where are you, Adam?
Adamu uko wapi?
He says, the woman that you gave me.
Sema mwanamke uliyenipa.
God didn't ask about that.
Mungu hakumuuliza hayo.
It's Adam who brought that subject.
Adamu ndiye alileta hilo somo.
Brother, where are you?
Ndugu, uko wapi?
Come and stand on your position.
Njoo usimame kwenye nafasi yako.
Paul says, after standing,
Paulo anasema baada ya
after standing, again I say stand.
baada ya kusimama, nasema tena simama
On what? On your position.
kwenye nafasi yako.
And your position is that you are a son of God.
Na nafasi yako ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Is that right?
Yeye ni sawa.
Okay, let's go to the next quotation.
Twende kwenye nukuu nyingine.
The Ephesian church age.
Wakati wa Efeso.
Now that we come this far, let me try to crystallize your thinking on this subject so that you can see the necessity of us going into the serpent seed.
Kwa sababu tumefika umbali wote huu, hebu nijaribu kukolezea zaidi mawazo yako kwenye somo hili uweze kuona umuhimu wa sisi kuendea somo la uzao wa nyoka.
So the serpent seed doctrine
Sasa kuna fundisho la uzao wa nyoka
says, as I have.
kama ambavyo nimefanya.
We start with the fact that there were two trees
Tunaanza na ukweli kwamba kulikuwa na miti miwili katikati ya bustani, na mti wa uzima ilikuwa ni Yesu,
in the midst of the garden. And the tree of life was Jesus. And the other tree is definitely Satan.
na mti mwingine bila shaka ni Shetani,
Because of what came forth of the fruit of the tree.
kwa sababu ya matunda yaliyotoka kwenye mti ule.
Now then we know that both of those
Basi ndio tunajua kwamba wawili wote hawa,
trees had a revelation
miti yote hiyo miwili ilikuwa na ufunuo
to men, or they would never have been placed there.
kwa hawa watu, bila vinginevyo isingewekwa pale.
They must have had a part in the sovereign plan
Ilikuwa na sehemu katika ule mpango huru uliowapangwa
and the purpose of God in relationship to mankind.
na kusudi la Mungu katika mahusiano yake na mwanadamu,
And himself or we could never impute omniscience unto God.
na yeye mwenyewe wala sisi tusingeiweza
This is all true so far, is it not?
na wala sio yeye wala sisi tungeweza kuweka ujuzi usio na kikomo kwa Mungu. Sawa.
This is all true so far,
Na hii yote ni kweli hadi hapa.
is it not?
Je, sivyo?
So Brother Branham is saying there were two trees
Ndugu Branham anasema kulikuwa na miti miwili
in this garden that we're talking about,
kwenye bustani hii ambayo tunazungumzia,
where the man and the woman are living in.
wakati mwanaume na mwanamke wanaishi pale.
Now, God says you can eat of all the trees.
Sasa Mungu alisema kwamba anaweza kula kwenye miti yote.
Let's study the language of the Bible a little bit.
Hebu tujisome kwanza lugha ya Biblia kwanza.
It says, all the trees of the garden have I given unto you for meat.
Sema miti yote ya bustanini nimewapa iwe chakula chenu.
So what does the word all mean?
Sasa neno hilo yote inamaanisha nini?
It means everything.
Maana yake ni kila kitu.
Is that right?
Sio sawa hiyo?
So in terms of trees like this,
Kwa hiyo sasa kwa habari ya miti kama hii, Mungu aliwapa kila kitu.
God gave them everything. And then he says, but
Lakini akasema lakini
of that tree,
mti huo,
meaning this tree is different from these trees.
maana yake mti huo ni tofauti na hii miti mingine.
Because in terms of these ones, I've given you all.
Kwa sababu kwa habari ya hii mingine nimewapa yote.
But of the tree which is in the midst
Lakini huu mti ulioko katikati
of the garden, thou shalt not eat.
ya bustani, huo msile
Is that right?
kwake. Hiyo ni sawa.
So they are told not to touch that.
Kwa hiyo wakafundishwa wasiuguse.
And Eve partakes of the tree.
Na Hawa akala kutoka kwenye mti huo.
And now a tree is named after the fruit.
Na sasa mti unaitwa jina kutokana na tunda lake.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
If the fruit is a mango,
Kama tunda ni embe,
the fruit becomes the name of the tree.
embe nani tunda linageuka kuwa jina la mti.
A tree becomes a mango tree.
Kwa hiyo mti unaitwa mti wa embe.
If the fruit is a banana,
Kama tunda ni ndizi,
the tree cannot be called a mango tree.
huo mti hauwezi kuitwa mti wa embe.
The children of the tree
Watoto wa ule mti
are the name of the tree.
ndio jina la mti huo.
Oh, I could preach a sermon there.
Hapa najisikia kuhubiri somo hapo.
Listen.
Sikia.
So he says there is a tree which is called the tree of the knowledge of good and evil.
Kwa hiyo kuna mti ambao unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Is that right?
Je, ni sawa?
So the fruit is knowledge
Kwa hiyo mti ni maarifa ya kujua mema na mabaya.
of good and evil. So the fruits are called knowledge fruits.
Kwa hiyo yale matunda yanaitwa matunda ya maarifa.
And the word knowledge, it means to know.
Na neno maarifa inamaanisha kujua.
Is that right?
Je, ni sawa?
So when Eve partook of the fruit,
Kwa hiyo Hawa alipotwaa kwenye yale matunda,
that means there was knowledge,
maana yake kulikuwa na maarifa fulani ambayo ndio maarifa yale yale
which is the same knowledge that the Bible comes and says, and Adam knew
ambayo Biblia inakuja inasema na Adamu
his wife,
akamjua mkewe, nao wakapata mtoto ambaye alikuwa Habili.
and they bore a child, which was Abel. And the serpent knew Eve,
Na nyoka alimjua Hawa na Kaini akazaliwa.
and Cain was produced. That's why Brother Branham is saying, understanding the trees
Ndio maana nabii anasema kuelewa miti hii
will help us to understand the doctrine of the serpent seed.
itatusaidia kuelewa fundisho la uzao wa nyoka.
Because the trees are not literal trees.
Kwa sababu miti hii sio miti hii ya kawaida.
The trees are human beings.
Ile miti ni watu.
To show you that a tree is not a man, it's not a tree, it's a man.
Kuonyesha kwamba mti ule sio mti wa kawaida, ni mtu.
Jesus says, I am the vine,
Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi.
and you are the branches. And any branch that doesn't bring forth fruit,
Na tawi lolote lisilozaa matunda litakatwa.
it shall be cut off. The Bible says in the book of Isaiah
Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya
55:11,
55:11,
it says, and all the trees of the field
na inasema kwamba na miti yote ya shambani itapiga makofi.
shall clap their hands. How can a tree clap hands?
Mti unapigaje makofi?
In the book of Psalms,
Kwenye Zaburi sura ya kwanza nasema
chapter 1, it says, blessed is a man
heri mtu yule
that walks in the counsel of God,
anayetembea katika ushauri wa Bwana
and he does not sit in the seat of the scornful,
na hakai kwenye baraza la wenye mizaha,
but his delight is in the law of God.
lakini sheria yake inampendeza Mungu,
He shall be like a tree
atakuwa kama mti
planted in the rivers
uliopandwa kando ya maji, uliopandwa kwenye mito ya maji, mito mingi ya maji, lakini maji aina moja.
of water. Many rivers, but one water. Blessed is a man.
Amebarikiwa mtu yule,
He is a tree.
ni mti,
He shall be like a tree.
atakuwa kama mti.
This shows that man is a tree.
Inaonyesha kwamba mtu ni mti.
Christ was the tree of life.
Kristo alikuwa ni mti wa uzima.
And the devil was the other tree,
Shetani alikuwa ndio mti ule mwingine ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
which is the tree of knowledge of good and evil. Is that right? Okay, good. So Brother Branham says,
Bwana anasema
Adam was a tree. Okay, I'll get to that quote.
Adamu alikuwa ni mti, nitaifikia hiyo.
He says in the message, souls that are in prison right now.
Anasema kwenye ujumbe wa nafsi zako kifungoni sasa.
But remember, all this time, Noah was in the ark.
Nakumbuka wakati wote huu Nuhu alikuwa safinani.
The bride is sealed with Christ.
Bibi harusi ametiwa muhuri pamoja na Kristo.
Are you seeing that?
Mnaiona hiyo?
The last member has been redeemed.
Yule mshirika wa mwisho ameshakombolewa.
Okay. Maybe let me clarify that.
Hebu ngoja labda nifafanue kidogo ile.
So, the bride is sealed with Christ.
Sasa bibi harusi ametiwa muhuri pamoja na Kristo.
The last member of the bride
Mshirika wa mwisho wa bibi harusi
has been redeemed.
tayari ameshakombolewa.
This is past tense.
Hii ni wakati uliopita.
The redemption of the bride is over.
Ukombozi wa bibi harusi ulishaisha.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
We are not in the time of redemption now.
Hatuko katika wakati wa ukombozi sasa.
We are in the time of the claiming of the redeemed subjects.
Tuko katika wakati wa kudai kitu kilichokombolewa.
Redemption is done already there.
Ukombozi ushafanyika tayari.
Up there. Up there, up in heaven.
Ushafanyika huko juu.
So when redemption is done,
Kwa hiyo ukombozi baada ya kuisha,
then we get to Revelation 10.
tunaenda Ufunuo 10.
I saw another mighty angel
Nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, ana kitabu kilichofunguliwa.
come down from heaven, having a book that is open. It's not redemption time anymore.
Sio wakati wa ukombozi huo.
Brother Branham says he leaves the mercy seat.
Ndugu Branham anasema anatoka kwenye kiti cha rehema.
Mercy is in the book.
Kirehema iko ndani ya kitabu.
Are you hearing what I'm saying?
Naelewa?
Mercy is in the book.
Rehema iko kwenye kitabu.
He is coming to claim the redeemed subjects.
Anakuja kudai wale watu waliokombolewa.
God is not going to redeem you today.
Mungu hata kukomboa sasa hivi, ashakukomboa.
He has redeemed you already. It's you that is going to realize today that I was redeemed already.
Ni wewe ndio utakayetambua kwamba kumbe ishakombolewa.
Is that right?
Ndio.
So the redemption is sealed.
Kwa hiyo ukombozi umetiwa muhuri.
Satan cannot do anything about it.
Shetani hawezi kufanya chochote kuhusu.
Whatever you like, Satan,
Chochote ambacho shetani angetaka kufanya.
you can't do anything.
Hauwezi shetani kufanya chochote.
He says the sixth seal
Anasema muhuri ya sita
has produced itself.
imeshajizaa yenyewe.
The seventh seal brings him back
Muhuri ya saba inamrudisha yeye duniani.
to the earth. The seventh seal brings back Christ to the earth.
Muhuri ya saba inamrudisha Kristo duniani.
Which earth? Not this one.
Dunia ipi? Sio dunia hii.
Not this one.
Sio huu udongo huu.
Christ is not coming to Tanzania.
Dunia haji, Kristo haji Tanzania.
This is the earth.
Hii dunia hii. Hii ndio dunia.
When the seal is open, Christ comes back
Muhuri unapofunguliwa, Kristo anarudi duniani.
to the earth. The Lamb came and took the book out of the right hand of him
Mwanakondoo alikuja akatwaa kitabu kutoka mkono wa kuume wake yeye na akakaa chini
and sat down and claimed what he owned,
na kudai kila alichomiliki,
what he had redeemed.
kila ambacho tayari ameshakikomboa.
That's right.
Hiyo ni sawa.
It's always been that third pull.
Daima imekuwa ni huo mvuto wa tatu.
So the third pull is a claiming pull.
Kwa hiyo mvuto wa tatu ni mvuto wa kudai,
It's a believer's pull.
ni mvuto wa mwaminio,
It's a seventh seal pull.
ni mvuto wa muhuri wa saba, ni mvuto wa Kristo kudai
It is the pull of Christ claiming something that is redeemed already.
kitu ambacho kimekombolewa tayari.
God is not going to heal you.
Mungu hata kuponya wewe, ashakuponya tayari.
He has already healed you. God is not going to bless you.
Mungu hata kubariki, tayari ameshakubariki.
He has already blessed you. This preaching is for you to awaken,
Huu mkutano ni wewe uamke,
to realize redemption is complete.
utambue kwamba ukombozi umekwisha.
It's claiming time.
Ni wakati wa kudai.
Oh. Listen, listen, listen.
Hebu sikiliza, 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 sikiliza.
Claiming is not negotiating. When I'm claiming, if I give pastor my bottle and I preach a little, and I preach a little, I don't say, may I please have my bottle?
Kudai kitu sio kuomba.
I take my bottle.
Ni kudai ni kama hivi.
It's my bottle.
Sio, ngoja ngoja, let me explain that.
All right.
Kudai sio kufanya hivi kwamba hebu mchungaji nishikie chupa yangu hapa. Alafu nahubiri kidogo, nahubiri kidogo, baadaye nakuja nasema hebu nipe chupa yangu kidogo. Nasema naomba chupa yangu. Nasema nipe chupa yangu huku.
Yes.
Ndio kudai huku.
Hallelujah.
Amen.
Satan, you have taken my health.
Shetani, umechukua afya yangu.
It's not your health.
Sio afya yako.
When I want the health, I don't say, oh, I need my healing.
Nataka afya yangu. Sisemi kwamba naomba uponyaji wangu, naomba.
Oh, yeah.
Hapana, hapana.
Give me my healing.
Nipe uponyaji wangu.
Give me my child.
Nipe mtoto wangu.
Give me my marriage.
Nipe ndoa yangu.
Adam, Adam, where are you?
Adam, Adam, uko wapi?
Where are you, Adam?
Uko wapi Adam?
Where are you, Adam?
Uko wapi?
Rise up to your position.
Hebu kaa kwenye nafasi yako.
Claim your inheritance.
Dai.
It's claiming time.
Ni wakati wa kudai.
It's claiming time.
Wakati wa kudai.
It was Caleb.
Kwa sababu Kalebu alimwambia Joshua, amesema Joshua, wewe ulikuwepo
He said to Joshua, he says, Joshua, you were there when Moses said Hebron belongs to me.
Musa aliposema kwamba mlima Hebroni wa kwangu, nataka huo mlima wa Hebroni.
I want the place Hebron. And then Joshua said, my brother, you are 80 years old.
Joshua akamwambia ndugu yangu, wewe una miaka 80, sasa ushazeeka, kwa nini usiache mlima wa Hebroni?
You are now an old man. Why don't you leave Hebron? Take another place which is not difficult.
Chukua sehemu nyingine ambayo ni rahisi kuchukua.
He said, yea, I'm not asking you.
Sema mimi sio kuomba na kuomba, nakwambia hivi, nipe mlima wangu, nipe mlima wangu.
I am telling you, give me my mountain. Give me my mountain. He says, I feel as young as I was when I left Egypt.
Akasema najisikia kijana kama nilivyokuwa wakati natoka Misri.
What had taken place?
Nini kitokea?
A body change.
Mwili ulikuwa umebadilika.
Hallelujah.
Amen.
There is a body change taking place.
Kuna badiliko la mwili linaendelea saa hizi.
If you were feeling some pain
Kama ulikuwa unasikia maumivu wakati unaingia hapa, hebu jitikise tena.
when you entered here, check again if you are still feeling the pain, because there is a body change.
Jitikise kama unasikia maumivu, kwa sababu kuna badiliko.
There is a body change.
Kuna badiliko la mwili.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Sit a little, sit a little.
Hebu kaeni kidogo kidogo kidogo.
Genesis 2.
Mwanzo sura ya pili.
It says, and there was no man.
Anasema na hapakuwepo na mtu.
Maybe let's close on this.
Labda tufungie kwenye hilo.
There was no man
Hapakuwepo na mtu wa kuilima ardhi.
to till the land. So we have got a spirit man,
Sasa tuna mtu roho.
but we've got an issue of the land here.
Sasa kuna shughuli hapa ya ardhi.
The land does not require a spirit man.
Ardhi haihitaji mtu roho.
It requires a physical man to deal with the issue of land.
Inahitaji mtu wa mwilini ili ashughulike na ardhi.
Is that right?
Je, ni sawa?
So God takes the man of Genesis 1:26,
Sasa Mungu anamchukua mtu wa Mwanzo 1:26 ambaye ni Mungu mtu,
which is the God man, and he puts it in the man of Genesis 2:7,
alafu anamchukua anamweka ndani ya mtu wa Mwanzo 2:5 2:7 ambaye ni wa nyama na damu.
which is the flesh man.
And Brother Branham says the Bible opens with the seventh seal.
Ndugu Branham anasema kwamba Biblia inafunguliwa na muhuri wa saba,
Because the seventh seal brings him back to the earth.
kwa sababu muhuri wa saba unamrudisha yeye duniani,
God is bringing Adam.
Mungu kwenye ardhi. Okay.
So God is bringing the Adam, the spirit man,
Kwa hiyo Mungu anamchukua Adamu mtu roho ambaye ndiye Mungu mtu, anamuingiza sasa kwenye nchi, kwenye ardhi,
which is the God man, into the earth, which is the man that is made out of the dust of the earth.
ambaye ni mtu aliyetengenezwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi.
That's the seventh seal.
Hiyo ni muhuri wa saba.
And it says, and man became a living soul.
Anasema mtu akawa nafsi hai.
In other words, a man who Christ has not come into
Kwa hiyo kwa maneno mengine, mtu ambaye Kristo hajaingia ndani yake, yeye sio nafsi hai.
is not a living soul. That's why Brother Branham preached the message, souls that are in prison right now.
Ndio maana nabii akahubiri ujumbe nafsi zilizoko kifungoni hivi sasa.
He is showing that there's people that we are walking past,
Anaonyesha kwamba kuna watu tunapishana nao, lakini ni wafu wanaotembea.
but they are dead while they are living. He says, I was in that J.C. Penney store.
Anasema nilikuwa nimeenda kwenye duka moja huko Jesi, wakati nimepanda kwenye lifti
He says, I was going up the escalator, and two women were coming down the escalator.
na wanawake wawili walikuwa wanashuka kwenye lifti.
He says they were speaking a certain language. It sounded like Russian.
Anasema alikuwa anaongea kilugha kama Warusi fulani.
He says, when I looked at them, I had goosebumps.
Sema nilivyowatazama, anasema kulikuwa kama na vipelepele vya baridi sawa.
He says, I was scared that I'm back in hell again.
Niliogopa nikaona kana kwamba nimerudi tena kuzimu.
He says, I saw the same people
Anasema niliona watu wale wale
that 40 years ago,
ambao miaka 40 iliyopita
when I went to hell, I saw them there.
nilipoenda kuzimu niliwaona kule.
He says they were on earth 40 years later living.
Sema walikuwa wako duniani miaka 40 baadaye, lakini uwakilishi wao tayari huko kuzimu kule.
But their representation is already in hell. That is why part of the third pull
Hiyo ndio sababu sehemu ya mvuto wa tatu ni kuhubiria nafsi zilizopotea kabisa,
is preaching to the total lost. Because we have souls that are in prison right now.
kwa sababu tuna nafsi zilizoko kifungoni hivi sasa.
Now he was laying there.
Sasa alikuwa amekaa amelala pale.
I can have many pictures of it.
Naweza nikaonyesha picha nyingi za kwake.
I can see Adam standing.
Naweza nikamwona Adamu amesimama.
Let's take it this way.
Hebu tulichukue namna hii.
See him standing like a tree.
Namuona amesimama kama mti.
Man is a what? A tree.
Mtu ni nini? Ni mti.
So this is the man of Genesis 2:7.
Sasa huyu ni mtu wa Mwanzo 2:7.
Your flesh is not different from that tree.
Mwili wako wewe si tofauti na ule mti pale nje.
Your hands are the branches.
Mikono yako ndiyo matawi.
Your body is the stem.
Huu mti wako ndio mwili wako ndio shina.
Your feet, they branch out like the roots.
Vidole vyako ndio mizizi.
You are a tree.
Vidole vya miguu ndio mizizi. Wewe ni mti.
God had made him what he was dead as he could be.
Mungu alimfanya, alikuwa yeye kafa kama kifo kinavyoweza kuwa.
His toes like the roots,
Vidole vyake vya miguu kama mizizi vimening'inia kwenye ardhi pale.
sticking out the ground. And God said, let there be.
Na Mungu akasema na iwe.
Or breathe the breath of life into him.
Labda akapuliza pumzi ya uhai, naye akajitambua sasa.
And he came to himself. Breathed the breath of life to him.
Kapuliza pumzi ya uhai,
He became a living soul.
akawa nafsi hai.
Who came to who?
Nani alimjia nani?
He came to himself.
Ni yeye alijijia mwenyewe.
The boy in the mirror, who did he come to?
Yule kijana kwenye kioo alimjia nani?
He came to himself.
Alijijia yeye mwenyewe.
The prodigal son, who did he come to?
Yule mwana mpotevu alimjia nani?
The Bible says, and when he came to himself,
Na Biblia inasema na alipojijia mwenyewe hakuna anayekujia.
no one is coming for you. You are supposed to come for you.
Wewe unatakiwa ujijie mwenyewe.
Many times, they didn't come for me. They didn't come for me. I was in trouble.
Oh, hawakunirudia, hawakunijia wakati niko kwenye matatizo, hawakuja.
You are supposed to come for you.
Wewe Unapaswa ujijie mwenyewe.
The Bible says, once the Lord has spoken,
Biblia inasema kila ambacho Bwana amenena,
but twice have I heard this.
lakini mara mbili ndio limelisikia hili.
How come?
Inakuwaje?
God speaks once, you hear it twice.
Mungu anaongea mara moja, alafu unaingia unasikia mara mbili.
How come you are hearing twice when the thing has been spoken once?
Yawezekanaje usikie mara mbili wakati kitu kimenenwa mara moja?
Your first hearing is not in this flesh.
Ile kusikia kwao kwa kwanza sio katika mwili huu.
The first thing that hears the word
Kitu cha kwanza kinachosikia neno ni kwenye theofania.
is in the theophany. And you hear from your theophany.
Alafu wewe hapa wewe unasikia kutoka kwenye theofania yako.
Brother Branham says the seals are revealed.
Nabii anasema mihuri imefunguliwa.
Melchizedek is here.
Melkizedeki yuko hapa.
We have heard from our theophanies.
Tumesikia kutoka kwenye theofania zetu.
The one that came to Tinashe
Aliyemjia Tinashe alikuwa ni Tinashe mwenyewe.
was Tinashe. Paul says, we see in a glass darkly.
Paulo anasema tunaona katika
We see in a glass, in a dark glass.
kioo chenye giza.
In other words, we don't see properly.
Kwa maneno mengine hatuone vizuri, lakini wakati huo
He says, but then we shall see face to face.
tutaona uso kwa uso, tutajua kama tulivyokuwa tunajua.
We shall know as we were known. It is us coming to us.
Ni sisi tunajijia wenyewe sisi.
The Bible says the family in heaven and the family on earth is named after him.
Biblia inasema familia mbinguni na familia duniani imeitwa kwa jina lake nani?
Who? Christ.
Kristo.
The family in heaven is called what?
Familia mbinguni inaitwa nani?
Christ.
Kristo.
The family on earth is called what?
Familia duniani inaitwaje?
Christ.
Kristo.
What you are looking for, you are not going to find it anywhere.
Unachokitafuta hutakipata popote, tayari kiko na wewe.
It's already with you there. Are you hearing me?
Mnanisikia?
Brother Branham says, at the end of the day, you are going to realize the whole thing
Nabii anasema moja ya siku utakugundua kwamba kitu chote ilikuwa ni Mungu.
was God. The scripture says, when we shall behold him,
Biblia inasema kwamba tutakapomtazama tutakuwa kama yeye.
we shall be like him. If you read the Bible
Biblia, unaposoma Biblia
and you come out with another person that is not you,
na ukaona ukajipata umepata mtu mwingine ambaye sio yeye, sio wewe, kuna kasoro.
something is wrong. When Brother Branham was reading this Bible,
Wakati ndugu Branham anasoma Biblia hii,
that's why we can say Brother Branham was Moses.
ndio maana tunaweza kusema ndugu Branham alikuwa Musa, ndugu Branham alikuwa Yusufu, ndugu Branham alikuwa Zerubabeli, ndugu Branham alikuwa Elia, ndugu Branham alikuwa Mikaya, ndugu Branham alikuwa Joshua.
Brother Branham was Joseph. Brother Branham was Zerubbabel. Brother Branham was Elijah. Brother Branham was Micaiah. Brother Branham was Joshua. Brother Branham. The reason why we see that is because every scripture he read, he saw himself.
Sababu ya kuona hivyo ni kwa sababu kila andiko humu alijiona yeye.
You also are supposed to see yourself.
Wewe pia unapaswa ujione mwenyewe.
I am also Joshua.
Mimi pia ni Joshua, mimi pia ni Musa.
I am also Moses. I am also... The amens are weak. They are weak here.
Naona amina zimeisha, hawaelewi hawa.
Here. So if you are not Moses, who are you?
Sasa kama wewe sio Musa, wewe ni nani?
If you are not Joshua, if you are not...
Kama wewe sio Joshua, wewe ni nani?
Okay.
Okay, ngoja sasa.
I feel like speaking in tongues. Listen.
Ngoja, najisikia kunena kwa lugha sasa.
Here is a sister here.
Kuna dada yuko hapa.
Standing here in time.
Amesimama hapa katika wakati.
She is not back then in the days of the Bible.
Hayuko kwenye siku za Biblia.
She looks at the Bible. She realizes the Bible is a shadow.
Anaangalia Biblia. Anatambua kwamba Biblia ni kivuli.
A shadow is not the real thing.
Kivuli sio kitu halisi.
The real thing is me.
Kitu halisi ni mimi.
She read the story of the Shunammite woman.
Alisoma habari za mwanamke Mshunami.
But she is Auntie Jemima.
Yeye mwenyewe jina lake alikuwa Auntie Jemima.
When she read the Shunammite woman, she realized this is a shadow.
Alisoma habari za Mshunami humo.
The real Shunammite woman is me.
Akasema yule Mshunami halisi ndio mimi.
So she went on that part of the scripture and she was standing there.
Sasa akaenda kwenye sehemu hiyo ya maandiko, akasimama hapo.
And she said, I am.
Akasema mimi.
Not to say I believe I am. No, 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 no.
Sio kusema naamini ni mimi.
She said, I is actually.
Alisema mimi ndio Mshunami.
She was She was not good in English.
Alikuwa hajui Kiingereza vizuri.
She was not good in English.
Alikuwa hajui Kiingereza.
You may not be good in English.
Yawezekana Kiingereza hujui.
It doesn't matter.
Haijalishi.
She said, I is
Alisema mimi ni mwanamke Mshunami.
Shunammite woman. Done.
Sawa.
Done, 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 done.
Imekwisha.
But when she looked at the picture,
Sasa alipoangalia picha,
she realized there cannot be a Shunammite woman
sema siwezi kuwa Mshunami mimi alafu bila Elia.
without Elijah. She said, God, this part is not my part.
Sema Bwana Mungu, hii sehemu sio ya kwangu.
I have identified my part.
Mimi nishajitambua mwenyewe kwamba mimi mwanamke Mshunami.
My part is I am a Shunammite woman. Where is the Elijah?
Elia wako yuko wapi?
And God was obligated to ground an aeroplane.
Na Mungu akawajibika kushusha ndege.
God had to ground an aeroplane because somebody identified themselves in the Bible.
Lakini Mungu alishusha ndege kwa sababu mtu fulani alijitambua mwenyewe kwenye Biblia.
Hey, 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 hey. Who are you in the Bible?
Wewe ni nani kwenye Biblia?
I am the end time Daniel.
Mimi ni Danieli wa mwisho.
Brother Branham says, end time Daniels.
Nabii anasema ninyi kina Danieli wa wakati wa mwisho mko wapi?
Where are you? You can say, I'm Shadrach, Meshach, and Abednego.
Unaweza kusema mimi ni Shadrach, Meshach na Abednego.
I am going through fire right now.
Napitia kwenye moto sasa.
You can say, I am the Shunammite woman.
Unaweza kusema mimi mwanamke Mshunami.
Where is the Elijah?
Elia yuko wapi?
The plane was grounded.
Ndege ilishushwa.
And Brother Branham had some letters to post.
Ndugu Branham alikuwa na barua za kupeleka posta.
And he was going to post the papers.
Wakati anaenda kupeleka barua posta, malaika wa Bwana akashuka.
The angel of the Lord came down. He said, Elijah, keep walking, Elijah.
Akasema, Elia, endelea kutembea Elia.
Keep walking, Elijah.
Endelea kutembea Elia.
Hallelujah.
Haleluya.
Elijah wanted to stop.
Elia akaenda.
And God said, turn left.
Akataka kusimama, Mungu akamwambia geuka kushoto, tembea.
Walk, Elijah, walk. Walk, Elijah, walk.
Tembea Elia, tembea.
Brother Branham said, where am I going?
Bwana akasema naenda wapi?
God says, hey, yeah, yeah, yeah.
Mungu akasema acha, acha.
Keep walking, Elijah.
Endelea kutembea.
Keep walking, Elijah.
Endelea.
I could have been in South Africa.
Ningeweza kuwa niko South Africa sasa.
But I'm not Elijah, I'm Elisha.
Lakini mimi sio Elia, mimi ni Elisha.
The fivefold ministry is the Elisha ministry.
Huduma ya bibi harusi ni huduma ya Elisha.
They take from Elijah.
Alichukua kwa Elia.
I could have been in South Africa.
Ningekuwa niko Afrika Kusini.
But God said, walk, Elisha, walk.
Lakini Mungu akasema Elisha tembea.
Walk until you get to Kipawa.
Endelea mpaka ufike Kipawa.
Walk until you get to Life Tabernacle. Walk until you get to Life Tabernacle.
Nenda mpaka ufike maskani ya uzima.
When you get there, there is a woman of the stature of Auntie Jemima
Ukifika pale, kuna mwanamke anaitwa Auntie Jemima Anaamini ahadi.
who is believing on the promise. She had taken off a shirt
Alikuwa amechukua shati
and put it on the waist,
amejifunga kiunoni,
waiting on the gate for Elijah to arrive.
anasubiri kwenye lango. Anasema Elia lazima afike hapa.
And when Elijah was walking, he kept walking.
Elia wakati anatembea, akaendelea kutembea.
And the sister said, good morning, person.
Dada akasema, habari za asubuhi pastor.
And Brother Branham says, hey, how do you know I'm a person?
Bwana akasema, nini? Ulijuaje kwamba mimi ni mchungaji?
And the woman says, I'm not guessing.
Mwanamke akasema mimi sibahatishi.
To show you that I'm not guessing.
Ni kwa ili kuonyesha kwamba sibahatishi.
Where is your briefcase?
Yule sanduku yako iko wapi?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Who is this man?
Huyu ni nani?
Who is this man that knows what's happening in your life?
Huyu mwanaume ni nani? Ambaye anajua nini kinaendelea maishani mwako?
Who is this man Who knows what's happening in your marriage?
Huyu mtu ni nani? Ambaye anajua kinachoendelea kwenye ndoa yako?
Who knows you are fighting with your husband?
Anayejua kwamba unapigana na mume wako.
Maybe today before you came to church,
Labda kabla hujaja kanisani leo ulikuwa mnapigana nyumbani.
you were even fighting. Anything small, there's a fight.
Kwenye jikoni kuna mapambano unapigana.
Who is this Elijah that knows what's happening?
Huyu Elia ni nani? Ambaye anajua kinachoendelea.
Where is your briefcase, person?
Mkoba wako uko wapi mchungaji?
Brother Branham says the same presence that I feel when the angel comes,
Ndugu Branham anasema uwepo ule ule ambao nasikiaga malaika akinitembelea,
I felt it standing in the presence of that woman.
niliusikia wakati nimesimama mbele ya yule mwanamke.
Are you hearing me?
Mnasikia?
We are back in those days.
Tumerudi kwenye siku hizo.
Hallelujah.
Amen.
We are back in those days.
Tumerudi kwenye siku hizo.
We are back in the days of angels.
Tumerudi kwenye siku za malaika.
Do you believe that?
We are back in the days of angels.
Mnaamini hiyo? Tuko kwenye siku za malaika.
Theophany is all around us.
Mathiofania yametuzunguka.
We are back in Eden again. We are back in Eden again.
Tumerudi Edeni pena.
Adam, Adam, where are you?
Ebu Adamu, Adamu, Adamu uko wapi?
We are not standing in the presence of a man.
Tumekaa uweponi mwa mwanaume.
We are standing in the presence of God,
Tumesimama uweponi mwa Mungu ambapo yote yanawezekana.
where all things are possible. There was a sister coming from South Africa going to Zimbabwe.
Kulikuwa na dada anatoka Afrika Kusini anaenda Zimbabwe.
While she was at the border, she wanted to clear one of her goods.
Wakati yuko mpakani alitaka kununua,
And the people said, the receipt here.
he wanted to
She wanted to, customs to clear. Let's say maybe you have a laptop.
alitaka wakague bidhaa alizokuwa nazo, wafanye ukaguzi wapitishe.
And she gave them the receipt.
Akawapa receipt.
And they said, this receipt, the price on this receipt is not the value of the laptop.
Wakamwambia hii receipt, gharama iliyoko kwenye hii receipt sio thamani ya hii laptop.
The sister had no money.
Dada alikuwa hana hela.
They said, you better get the correct receipt
Akamwambia bora utafute receipt sahihi
and pay duty on this.
ulipe kodi kwa ajili ya hii laptop.
She went out with the receipt.
Akatoka na risiti,
She called her son in Harare.
akampigia mwanaye Harare,
Please, I am stuck at the border.
sema tafadhali mwanangu, nimekwama mpakani hapa,
Send me the money. The officials wouldn't allow me to cross.
nitumie hela, hawa jamaa maafisa wataniruhusu kuvuka mpaka.
The son said, I will make a plan in the morning.
Mwanaye akamwambia nitakufanyia mpango wa asubuhi kesho, saa hizi sina hela.
Right now, I don't have money. And the sister sat there.
Na dada akasema,
And she wondered, I'm going to wait until the morning.
akasimama, sasa nitasubiri mpaka kesho.
And the bus left.
Na basi ikamwacha.
Now she's got goods.
Sasa ana bidhaa hapa,
She doesn't have money to declare them.
hela hana za kusawazisha kule,
And she doesn't have transport to go to Harare.
na nauli ya kwenda Harare hana,
About 500 kilometers.
kama kilomita 500 kutoka pale.
And while she's sitting there, she did as if she fell into a trance.
Wakati amekaa pale, akasikia kama vile ameingia kwenye hali fulani ya kama usingizi fulani.
Then she saw Pastor Jova,
Akamwona mchungaji Jola ambaye alikuwa ni mchungaji, mchungaji Musa.
who was a pastor, Pastor Moses. And Pastor Moses came there
Mchungaji Musa akaja pale
and said, Sister, what are you doing here?
akasema, dada, unafanya nini hapa?
She explained, this is what happened, Pastor.
Sema haya ndio aliyonipata mchungaji.
And the pastor said, I have opened the border for you.
Mchungaji akamwambia, nimekufungulia mpaka,
You can cross.
vuka.
She said, Pastor, they've got my laptops in there.
Sema mchungaji, laptop yangu iko kule wameikamata.
And then the pastor said, go and get your laptop and cross.
Mchungaji akasema, nenda kachukue laptop yako uvuke.
So the sister went in.
Dada akaingia
And then the same gentleman
na jamaa yule yule
said, yes, how can I help you?
sema, hey, nikusaidieje?
He said, I'm that one that you said the receipt, the price is not the same thing
Mimi ndio yule ambaye nilisema kwamba gharama iliyoko kwenye risiti sio ya thamani ya hii laptop, sio sawa na laptop.
with the laptop. And then the says, okay, can I see the receipt now?
Anasema hebu nionyeshe risiti tena.
She took the same receipt and she gave him.
Akachukua risiti ile ile akampa, akaangalia risiti, anasema sasa tunaongea hapo sasa, hayo ndio mambo sasa.
And he looked at the receipt. And he said, now we are talking. Let me tell you,
Hebu ngoja nikwambie,
we have always been talking.
daima tumekuwa tunaongea ongea
That devil doesn't know we have always been talking.
na Ibilisi amekuwa ajui tumekuwa tunaongea kila wakati.
She was given a laptop.
Akapewa laptop,
She went, she sat in a bus.
akaenda akakaa kwenye basi, hana nauli.
No money. Pastor said, I've opened the border for you.
Mchungaji alisema nimekufungulia, nenda nyumbani.
You can go home. She's sitting in the bus.
Akakaa kwenye basi,
She's waiting for the conductors to come
anasubiri wale makondakta waje
so that she can tell them, I don't have money.
ili awaambie hana nauli.
Maybe in Harare I'll talk to my son.
Labda kule mjini akifika atamwambia mtoto wake.
Conductor never came
Konda hakutokea mpaka akashuka.
until she dropped down at the destination. When she dropped down at the destination, there are those people that offload the packages.
Aliposhuka kuna wale watu wanaopokea mizigo, wanashusha mizigo.
Now, those people, they look at your ticket.
Wale watu wanaangalia tiketi,
and see if the name on your luggage matches with the ticket.
wanaangalia, wanalinganisha jina la mzigo na jina lililoko kwenye risiti.
And when it came to the name of the sister, they got a hold of the package.
Ilipofika kwenye jina la dada, wakanyanyua ule mzigo.
And they said, "Who is Makina here?
Wakasema, Makita ni nani hapa?
Who is Makina?"
Makina ni nani hapa?
And she said, "It's me." And then they picked the package.
Akasema mimi.
They said, "Here's your package.
Wakanyanyua mzigo. Sema mzigo wako wapi?
Go, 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 take your thing and go."
Nenda chukua, no, nenda mzigo wako, ondoka.
Who came to the border?
Nani huyu aliyekuja kwenye mpaka?
It was the angel that just took the form of a pastor.
Ilikuwa ni malaika. Amekuja kwa umbo la mchungaji.
Are you hearing what I'm saying?
Mnaelewa?
They're in a place called Chiadzwa where they are doing diamonds.
Kuna sehemu huko inaitwa Chiasco.
Chiadzwa.
Chiadzwa huko wanatengeneza almasi.
Now, the diamonds had just been discovered in Zimbabwe.
Walikuwa ndio wamegundua almasi wakati huo.
So a number of brothers had gone there.
Kwa ndugu wengi walikuwa wameenda kule,
And one of another pastor's young brother had also gone there.
na kulikuwa na mdogo wake mchungaji pia naye alikuwa ameenda huko.
So one by one, the other brothers are coming back.
Sasa mmoja baada ya mwingine wale ndugu wakawa wanarudi.
But that young brother was held up that place.
Sasa yule mdogo wake mchungaji akawa amekamatwa kule.
So the pastor got a bit worried.
Sasa mchungaji akawa
He got a bit worried.
ameogopa, amehuzunika sasa.
So there was nobody there
Hapakuwepo na mtu pale wa
to help him in that place.
kusaidia mahali pale.
All right. So now, he had been taken by the police
Kwa hiyo akawa amekamatwa na polisi,
because the place that he had entered in,
kwa sababu mahali ambapo alikuwa ameingia, sehemu alikoingia,
he didn't know that place was allocated to the vice president.
hakujua kwamba sehemu alikoingia ni sehemu anatakiwa aingie tu makamu wa rais.
So it was now a matter of state security.
Sasa ikawa ni ishu ya ulinzi na usalama wa taifa.
So he was taken and he was put in the office of the police,
Kwa hiyo akakamatwa, akaingizwa kwenye, akawekwa,
the custody, like a custody.
akaingizwa kwenye ofisi ya polisi
Now, for days,
kwa siku kadhaa,
and nobody's coming.
na hakuna anayejitokeza kumtoa.
So one day, a man came
Sasa siku moja mtu mmoja akaja
and introduced himself as Medicine Saidi.
akajitambulisha kama
Medicine Saidi.
Medicine Saidi.
And Medicine Saidi is his brother who is the pastor.
Medicine Saidi ni kaka yake ambaye ndio mchungaji mwenyewe.
So he says, they ask him, "Who are you?"
Wakamuuliza, wewe ni nani?
He says, "I'm Medicine Saidi."
Akasema mimi ni Medicine Saidi.
They say, "Where are you from?"
Wakamuuliza unatoka wapi?
He says, "I'm from the office of the president."
Akasema natoka kwenye ofisi ya rais.
He says, "Who are you here for?"
Akasema umekuja hapa unafuata nini?
And then he spoke about his young brother's name.
Ndio akanena habari za yule mdogo wake aliyeko pale.
And they said, "Okay,
Wakasema basi sasa
there's some money you need to pay."
kuna pesa unatakiwa ulipe.
They made the calls
Wakapiga simu, wakathibitisha,
and they verified. And they realized, yes.
wakagundua ni kweli ni sahihi.
So he signed.
Kwa akasaini pale.
And then he said, "Okay, fine.
Wakasema vema, sasa
I'm going to be out there in my car
nitakuwa kwenye gari langu pale nje nikimsubiri huyo mdogo wangu.
waiting for my young brother." So he steps out, gets in the car.
Kwa hiyo akatoka nje akaingia kwenye gari.
The police goes to the back.
Polisi akaingia kule ndani, akamwambia vaa nguo zako,
"Take your clothes. Your bail has been paid."
dhamana yako ishalipwa.
Who paid it?
Nani alilipa?
Medicine Saidi.
Medicine Saidi.
Wonderful.
Avema.
So he comes out.
Akatoka.
This is about 500 kilometers, more than that actually.
Ni zaidi ya kilomita 500.
800 kilometers away from each other.
Wako yani umbali wa kilomita zaidi ya 500.
So he goes out.
Akatoka,
He looks, he doesn't see the car.
akaangalia aoni gari.
He goes back.
Akarudi,
He says, "I don't see my brother out there."
akasema mbona sioni mtu nje?
He says, "He was there now.
Sema alikuwepo hapo hapo saizi.
If you run outside, I don't think he's even by the corner of the police station."
Sema kama utakimbia ukaenda mbali, sidhani kama ameenda mbali kutoka hapo na ofisi.
He runs outside.
Akaenda, anaona hakuna kitu.
He sees nothing. He takes his call, phone.
Akachukua simu yake, Akampigia ndugu yake.
He calls his brother. He says, Mehdi, what have you done?
Sema labda, akamwambia kaka, sasa umefanya kitu gani?
I can't see you.
Sikuoni hapa.
He says, what do you mean you can't see me?
Sema unamaanisha nini kwamba unioni, uko wapi?
Where are you? He says, I'm in Chiadzwa. Where are you?
Sema mimi niko Chiadzwa, wewe uko wapi?
He says, I'm in Gweru.
Sema mimi niko Gweru.
He says, no, man, you were here. You paid for my... He says, no, I'm not there.
Asema wewe si ulikuwa hapo umetoka kunilipia dhamana, mimi nasubiri.
Right now I'm in Gweru. I can even make... Who paid for the brother?
Nani alimlipia huyo ndugu?
Do you believe these things?
Mnaamini haya mambo?
Those are the days we are living in.
Hizi ndio siku tunayoishi.
I preached a message like this.
Nihubiri ujumbe kama huu,
And I gave testimonies like this.
nikatoa shuhuda kama hizi.
A brother in our church, an usher,
Ndugu kanisani kwetu ambaye ni mbawabu
called Brother Shadrach Reza.
anaitwa Shadrach.
Shadrach, Brother Shadrach. Now, Brother Shadrach calls me in the evening.
Sasa ndugu Shadrach alinipigia jioni,
Says, Pastor, I'm not well.
sema mchungaji, mimi siko vizuri.
I said, Brother Shadrach, you have never called me saying you are not well.
Nikamwambia ndugu Shadrach, hujawahi kunipigia simu ananiambia hauko vizuri.
What's wrong? He says, it's excruciating pain.
Asema nini shida? Akasema ni maumivu yasiyo ya kawaida.
I said, I'll pray for you.
Akasema nitakuombea.
So I prayed.
Nikaomba asubuhi, akanitumia ujumbe mwingine, sema maumivu makali sana
In the morning, he sends me another message. He says, I'm in pain and I have to go to the doctor.
na inabidi niende kwa daktari.
I said, okay, fine. We have prayed.
Nikasema vema, sawa, tumeomba.
If you need to go to the doctor, you can go.
Kama unataka kwenda kwa daktari nenda.
So he tries to call me, and I was about to get into an office.
Akajaribu kunipigia, nilikuwa nakaribia kuingia ofisi fulani, nikamtumia message, nikamwambia ndugu Reza Shadrach,
So I sent him a message. I said, Brother Reza, Shadrach, you can just call him Shadrach, yeah. I said, I can't talk to you now.
siwezi kuongea na wewe sasa hivi,
I will talk to you when I am done.
nitaongea na wewe baada ya kumaliza,
But please tell me whatever the doctors say.
lakini utaniambia kila ambacho daktari amesema, Chochote watakachosema niambie.
Whatever they say, please send a message. Now, Brother Reza, come here, brother.
Sasa ndugu Reza,
Come stand next to me. Are you tired? Okay. So, Brother Reza goes to the doctor.
Sasa ndugu Reza akaenda kwa daktari.
When he gets to the doctor,
Alipoenda kwa daktari,
they talk with the wife.
wakaanza kuongea na mke, twende kwa daktari huyu au huyu?
Should we go to this doctor or this doctor? The wife says, let's go to this one.
Mke akasema twende kwa yule.
He wanted to go to a different one.
Alitaka kwenda kwa mwingine,
Eventually, they go where the wife wants.
wakaenda mwisho wakaenda kwa mke alikoelekeza.
As he arrives there, the doctor said, can we see your card?
Walipofika pale, daktari akasema hebu unaweza kuona kadi yako?
And they said, oh, you have been helped here. He says, yes.
Umekuwa katika hali hii? Ndio.
Typing his name. They said, this card is an old card.
Wakataipu jina lake. Sema hii kadi ya zamani kana,
But, well, your name is in the system.
lakini vema jina lako liko kwenye mfumo.
Congratulations, your name is in the system.
Ni hongera, jina lako lipo.
Okay.
Vema.
How much is consultation?
Sasa gharama za ushauri
So they say 450 rand.
kumuona daktari ni kiasi gani? Wakasema ni randi 450.
So he says, okay, the wife gives him 450, 500 rand.
Yaani kama 50,000 hivi. Akampa, akalipa hizo hela.
And he's about to give to the person on the till.
Wakati anakaribia kumpa yule jamaa anayepokea pesa, wakasema hauna haja ya kulipa, ishalipwa hii hela.
They say, no, you don't have to pay. It has been paid for. He says, by who?
Akasema nani kalipa?
He says, no, there's some gentleman that came and paid for you.
Akasema kuna jamaa mmoja kaja akakulipia hela hapa,
He says, but nobody knows that I'm coming here.
lakini hakuna anayejua kwamba mimi nakuja hapa.
Who paid for me?
Nani amenilipia?
They said it was a white man and an African man
Akasema kuna jamaa mmoja kama mweupe tu hivi, lakini Mwafrika tu, ni Mwafrika,
that paid for your consultation.
amekulipia gharama za kumwona daktari hapa.
So he said, okay, I'll show you the African men that I associate with.
Na basi ngoja nikuonyeshe hapa, kuna watu au watu weusi nao ushirikiana nao, ngoja nina picha zao.
So that you tell me which one paid.
Ngoja labda nikuonyeshe ni yupi ambayo ulimuona amekuja hapa.
So he showed him a picture of one of our trustees.
Akamwonyesha picha ya mmoja wapo wa wadhamini, asema sio huyo.
They said, no, it's not that one. Showed him another deacon.
Akamwonyesha shemasi, asema sio huyo.
Said, no, it's not that one. They showed him another pastor that he had taken a picture with in a convention.
Wakamwonyesha mchungaji mwingine walipiga naye picha kwenye mkutano,
They said, no, don't worry yourself. They've already paid.
akasema usijihangaishe bwana, si ushalipiwa, shida iko hapo.
And then he said, wait, wait, I'll show you the last picture.
Asema ngoja niwaonyeshe labda picha ya mwisho.
So he goes on the picture of our another trustee who is standing with me.
Akaonyesha picha ya mdhamini mwingine ambaye alikuwa amepiga picha na mimi.
So in the picture, we are the two of us.
Sasa kwenye picha tulikuwa wawili.
And then they pointed at me.
Sasa wale wakaonyesha kidole kwangu.
They said, yeah, this is the African man.
Sema huyu ndio Mwafrika yule aliyekulipia.
This is the one that paid for you.
Huyu hapo ndiye alikulipia huyo.
And then they said, okay, all right. Now I will show you the pictures of the white people
Anasema vema. Ngoja nikuonyeshe labda picha za watu weupe ambao nashirikiana nao.
that I associate with. He starts showing them people that he works with.
Akaonyesha watu wanaofanya nao kazi.
And he said, ah, no, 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 no.
Anasema hapana, sio hawa.
Don't bother yourself. It's not all these people.
Sio hawa, hamna, sio.
That one is an elderly man.
Yule ni kama ni mtu mzima fulani.
It's like an old man with a bald head.
Kama mtu mzima vile. Ana kipara.
He took the picture of the pillar of fire
Akachukua picha ya nguzo ya moto ambayo ina ndugu Branham.
with Brother Branham in it. And he said, yeah,
Akasema, ndio.
this is the other man.
Huyo ndio mtu mwingine yule.
And the brother said, which one of the two of them paid?
Na ndugu akasema, kumbe walikuja wawili kwenye kulipa. Sasa akamuuliza, wewe kati ya hao wawili sasa nani alilipa?
And they said, you have too many questions. You are asking too many questions.
Wakamuuliza, mbona una maswali mengi wewe, unauliza maswali mengi ya nini?
When the brother was telling me this testimony,
Wakati ndugu ananieleza huo ushuhuda,
I was like,
akasema, ndugu huyu naye nahisi ndugu asije akawa anadanganya.
I hope this brother is not lying. When he mentioned his wife was there,
Aliposema mke wake alikuwepo,
then I asked him, are you with your wife?
nikamwambia uko na mke wako?
And he says, no, right now she's at work.
Anasema saa hizi yuko kazini.
You can call her if you want.
Wewe mpigie kama unataka.
Immediately, I called the wife.
Mara moja nikampigia mke wake.
I said, before they talk to one another and lie, let me hear the actual testimony.
Kabla hawajapangana kwanza, ngoja nimuwahi huyo mke wake nipate ushuhuda.
And the sister was explaining the same thing the brother was explaining.
Dada akaanza kufafanua kitu kile kile ambacho ndugu alikuwa anafafanua.
And the sister said, when my husband asked
Na dada akasema, wakati mme wangu alipouliza nani alilipa, wakasema yule Mwafrika ndiye alilipa.
who paid, they said the African man took out money and paid.
Alitoa hela akalipa.
And the white man was watching the African man and nodding his head.
Lakini yule mzungu alikuwa anaangalia yule Mwafrika anavyolipa, anatikisa kichwa chake.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Amen.
They, under their prophet,
Wao chini ya nabii wao,
under their brother Branham, shall be the final voice to the final age.
chini ya ndugu Branham, watakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
The African man
Yule mtu Mwafrika yuko hapa.
is here. The African men are here to say what the prophet say.
Mtu Mwafrika wako hapa. Sema kile nabii anachosema.
Hallelujah.
Amen.
And here was the climax of the testimony.
Na hebu sikiliza kilele cha ushuhuda.
The nurse said, the nurse, the one who was helping them, she said, the African man said,
Yule nesi akasema yule Mwafrika alisema
when you have seen the doctor,
baada ya kumwona daktari
you should tell him what the doctor has said.
lazima umwambie kila ambacho daktari amesema.
And then the wife started crying.
Alafu mke akaanza kulia, kwa sababu huo ndio ujumbe
Because that is the message that I sent this brother in the morning
ambao nimtumia yule ndugu asubuhi kwenye simu.
to say, I can't talk to you, but whatever the doctor tells you, you tell it to me later.
Nikamwambia siwezi kuongea na wewe, lakini chochote daktari atakachokuambia niambie baadaye.
Let me tell you, there is a God
Hebu niwaambie kuna Mungu
that knows you need to see a doctor.
ambaye anajua unatakiwa uonane na daktari.
There is a God who can pay your consultation.
Kuna Mungu ambaye anaweza kukulipia gharama za hospitali.
There is a God who can pay all your debts.
Kuna Mungu anaweza kukulipia madeni.
I don't care what it is, brother.
Sijali ni nini ndugu.
We are living in the realm of angels.
Tunaishi katika siku za malaika.
We are living in the realm of angels.
Tunaishi katika siku za malaika.
I can be here
Naweza nikawa hapa alafu niko nyumbani kwako kwa wakati mmoja.
and at your house at the same time. You can be here and be in another place at the same time.
Unaweza ukawa hapa na uko sehemu nyingine wakati huo huo.
Hey, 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 hey. Can I give you one more testimony?
Hebu nitoe ushuhuda mmoja tu, mmoja wa mwisho.
One last testimony. There is another brother who was a policeman.
Kuna ndugu mwingine alikuwa ni askari polisi.
But he was not very intelligent.
Lakini alikuwa hayuko vizuri, sio mwenye akili nyingi.
Now there came a time they wanted to promote the police.
Sasa ikafika wakati wanataka kupandisha vyeo wa askari polisi.
So this brother was called to say you are part of the people that want to be promoted.
Sasa huyo ndugu akaitwa akaambiwa wewe ni mmoja wapo wa watu ambao wanatakiwa wapandishwe vyeo,
But you must write an exam first.
lakini natakiwa ufanye mtihani kwanza.
So that brother went in there.
Sasa yule ndugu akaingia mle,
He said the question was saying one thing,
asema swali lilikuwa linaulizwa hivi
and what I was answering is another thing.
na mimi niliyokuwa nayajibu ni vitu vingine kabisa.
He says, I knew I had failed that exam.
Mimi na hakika kabisa nimefeli mtihani.
And he went home disappointed, knowing that I failed anyway.
Akaenda nyumbani amevunjika moyo, anajua wamefeli.
And when he was asleep, there came a man in his dreams.
Wakati amelala akaja mtu katika ndoto, kwenye ndoto.
In the dream, yeah. And while he's sleeping, that man said,
Wakati amelala yule mtu akasema, hebu wewe njoo hapa
you come here. And he says, follow me.
nifuate.
He dreams he's at work.
Yeye anaota ndoto kwamba yuko kazini.
So that man, he says, follow me.
Jamaa akamwambia nifuate.
And they go into the office.
Wakaingia ofisini.
And he starts going through the papers.
Akaanza kupitia karatasi.
And he pulls out the paper of the brother.
Akachomoa karatasi ya ndugu.
And he says, look at this.
Akamwambia angalia hiki.
What nonsense is this?
Upuzi gani huu umejaza hapa?
You were writing things that doesn't have.
Ulikuwa unaandika yani kichwa chako kikoje wewe?
What's wrong with your head? And that man teared the papers.
Yule jamaa kachana chana zile karatasi.
And he gave him another answer sheet.
Akampa karatasi nyingine ajaze majibu.
He says, here, write this.
Akamwambia hapa andika hili.
Here, write this.
Hapa andika hili.
Here, write this.
Hapa hiyo, andika hapa.
Here, write this.
Andika hapa.
And he took the paper and he put it back in the dream.
Akachukua ile karatasi akairudisha kwenye faili kwenye ndoto.
And the following week,
Juma lililofuata wakaitwa.
they were called. Okay, now you, brother, you are part of those people that have made it now to the second interview.
Sasa wewe ndugu sasa ndio mmoja wa wale ambao wamefaulu kufanya usaili namba 2.
He knew it was that man
Alijua ni yule jamaa kwenye ile ndoto.
in the dream. Are you hearing me?
Unasikia?
He went to the second interview.
Akaenda kwenye usaili wa pili.
Now, the second interview was not a writing interview.
Sasa usaili wa pili haukuwa wa kujaza kwenye karatasi.
It was a live interview.
Ilikuwa ni usaili wa uso kwa uso.
Men with badges from the police
Wanaume wana nyota kwenye mabega za polisi wamesimama mbele yake, wanauliza maswali, na wakati anauliza
sitting in front of you, asking questions. And he was being asked. He answers like this.
anajibu pumba.
He asks this question.
Akiulizwa hivi anajibu pumba tu, na usaili ukaisha.
He answers like this. And then interview was over. He knew this time there is no way I have made it.
Akajua safari hii siponi, yani hapa nishashindwa.
He went to sleep again.
Akaenda kulala.
And that man came back again.
Jamaa akarudi.
Hallelujah!
Haleluya.
That man came back again.
Jamaa yule akarudi.
And he says, you, what's wrong with you?
Asema wewe una matatizo gani?
Hallelujah! May that man come in your life.
Hebu jamaa huyo nao akutembelee maishani.
May that man come in your life
Jamaa huyo akutembelee.
to say, you, what's wrong with you?
Atakwambia wewe una matatizo gani?
Hallelujah!
Amen.
He says, come here.
Asema njoo hapa.
Sit again.
Hebu kaa hapa.
He walks into the office in the dream.
Akaingia ofisini. Akajikuta yuko ofisini.
And the panel is sitting there.
Na akakuta jopo la maafisa wamesimama hapa.
He says, apologize to these chefs, these bosses.
Asema
You must say sorry to the bosses.
akamwambia hebu waambie waombe msamaha maafisa mabosi wako hao.
And he said, bosses, I'm sorry for the answers I gave.
Sema jamaa, mabosi nisameheni jamani kwa pumba ya majibu niliyotoa.
He says, now you say this is the right answer.
Kwa hiyo waambie jibu sahihi ndio hili.
Now he says it.
Akasema naye kwenye swali hili jibu hivi.
On this question, say this. He says it.
Akajibu.
On this question, he says it.
Kwenye jibu hili swali hili jibu hivi.
Today, that brother is promoted.
Sasa leo huyo ndugu cheo amepata.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are back again in the days of angels.
Turudi tena kwenye siku za malaika.
Hallelujah.
Amen.
We are back again in the days of theophanies.
Tumerudi kwenye siku za Theofania.
Are you hearing me?
Mnasikia?
God can make it possible that you are here and you are there.
Mungu anafanya mambo yawezekane kwamba uko hapa na uko sehemu nyingine.
Adam, Adam!
Adamu, Adamu, Rudi mahali pako.
come back to position. Mungu ambariki.
Mungu awabariki.
Mungu ambariki sana.
Mungu awabariki sana.
Amen.